Call me Chichi, yani inamaanisha niite Chichi. Hili ndio jina halali kabisa nililopatiwa na wazazi wangu tangu siku ya kwanza nilipozaliwa. Mimi bana nimezaliwa kwenye familia yenye pesa ndefu sana. Yaani mimi shida sizijui kabisa. Yaani mimi hela kwangu sio kitu kigumu. Na miaka 25 na ni mfanyakazi kwenye kampuni kubwa ya baba yangu na nina cheo kikubwa tu. Chichi, mimi nipo kwenye mahusiano na kijana kitajiri sana ambaye anaitwa Ben. Huyu Ben bwana, wazazi wake na wangu ni watu wa karibu sana, na naweza kusema kuwa ni business partners. Mahusiano yangu na Ben yametokana na ukaribu wa wazazi wetu. Ukiangalia mahusiano yangu na Ben ndio utaelewa ule msemo wa pesa huenda kwenye pesa, maana kina Ben wana pesa na sisi kwetu ipo. Mimi ni binti mmoja hivi mtulivu sana, tena sana. Binti ambaye nikiingia kwenye mahusiano huwaga naingia mwili mzima yani. Naingia mwili mpaka akili, roho na kila kitu. Kitu ambacho naweza kusema kuwa najutia kwa sasa ni kumpenda huyu Ben kwa moyo wangu wote. Walai nampenda kuliko kitu chochote kile, lakini Ben ni bonge la playboy. Yaani sijui niseme nini. Ben ananichiti huku namuona, na ukimwambia kuhusu tabia zake yani ni vipigo tu. Nimekuwa nikijaribu kuzungumza na wazazi wangu juu ya tabia za Ben, lakini hakuna hata mmoja ambaye amewahi kunielewa. Yaani da. Ben anapendwa sana na kuaminiwa nyumbani kwetu, hivyo hakuna mtu ambaye amewahi kunielewa mimi hata siku moja. Anyway, jamani, nisiwazungushe sana na tuingie kwenye mambo husika sasa. Ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo familia nzima tunakuaga nyumbani kwetu, yaani hakuna mtu anatoka kwenda sehemu nyingine yoyote ile. Siku hiyo niliamka zangu mapema sana, nikaenda kanisani tu kisha nikarudi na kuendelea na kazi zangu za pale nyumbani. Sawa, nyumbani kwetu kuna wafanyakazi wa ndani, lakini mimi pia ni mfanyakazi mzuri tu. Hii yote ni kutokana na mafunzo bora ambayo nilipatiwa na mama yangu mzazi. Chichi, we Chichi. Ilikuwa ni sauti mama yangu. Mama alikuwa akiniita kwa ukali sana na kunifanya nishtuke, na kwa mwendo wa haraka sana nikaenda sebuleni na kumsikiliza. Umekuwa bubu eh? Mama aliniuliza baada ya mimi kufika sebuleni. Mama jamani, mbona kama umekuwa na hasira sana, kuna shida gani? Mama akaniangalia kwa muda kisha akaniuliza, kwa hiyo nilikuwa nakuita alafu ukawa unanisikia tu, haukunisikia? Nimekusikia mama, ndio maana nimekuja mama yangu, niambie kuna shida gani? Unafanya nini jikoni muda huu? Nikatabasamu na kujibu, namwandalia baba uyoga wake. Okay, sawa. Mi hata sina mambo mengi na wewe. Nataka uje uniangalizie nguo ya kuvaa leo, nina mtoko na mume wangu. Alizungumza mama na kunifanya nicheke sana. Yaani kunita kote hivyo, sababu ni mimi kumwandalia nguo kweli. Sasa mama yangu ananiamini sana yani, amekuwa akiniachia mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye. Sawa mama, ngoja nikazime jiko alafu nakuja. Nilijibu kisha huyo nikaenda zangu. Majira ya saa 1 usiku hivi nikafunga safari na moja kwa moja nikaenda zangu getini kupiga story na mlinzi wetu ambaye ni mzee tu. Huyu baba amekuwa mfanyakazi wetu hapa nyumbani kwa miaka mingi sana jamani. Yaani nakumbuka huyu baba amekuja nyumbani kwetu mimi nikiwa na miaka 15 tu. Kwa hiyo mpaka sasa ana miaka 10 hivi hapa nyumbani kwetu. Mimi na huyu mzee tumekuwa ni watu wa karibu sana, na mara nyingi amekuwa akinifundisha na kunieleza baadhi ya mambo ili niweze kuwa mwelewa zaidi. Mara nyingi huwa namuita mzee wa busara, maana ni mzee ambaye ana busara nyingi na anaishi na hizo busara. Mzee wa busara. Nilifika tu na kuanza kumchokoza mzee wa watu. Hivi kumbe huko ndani binti yangu? Alizungumza mzee wa busara huku akiwa na tabasamu pana sana usoni mwake. Ya nipo, mimi hata sijatoka. Si unajua tena leo ni Jumapili. Waliotoka ni hawa wapenda nao. Nilizungumza na kukaa pembeni yake. Kama kawaida mimi na huyu mzee bwana tunakuwaga na story nyingi sana. Mwisho akaniambia, Chichi, leo nahitaji kukuaga binti yangu mrembo. Nafikiri leo ni siku yangu ya mwisho hapa Lendoni. Kwanza nikashtuka sana na kwa sauti ya huzuni nikazungumza, mzee wa busara, unanitania au? Hapana binti yangu, huu ni ukweli kabisa. Unajua sasa hivi siko vizuri kabisa kiafya, na ukizingatia na hii kazi ndo kabisa Kwa hiyo hapa mimi nahitaji mapumziko ya muda mrefu kwa ajili ya kutazamia afya yangu. Jamani, moyo wangu unaumia sana mzee wa busara, lakini sina namna na afya yako ni muhimu sana kwa wakati huu. Namaanisha ninachoongea na nitakumisi mno. Nikajikuta tu nikimkumbatia na kulia maana usijali Chichi, nitakuwa nakuja kutembelea, sawa mama? Sawa. Tukaendelea kupiga story pale za mwisho, mimi nikarudi ndani. Hatimaye siku nyingine ilishika nafasi na ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku ya kazi. Niliamka asubuhi na mapema kujiandaa pale kwa ajili ya kwenda kazini. Picha linaanza, ile natoka tu nje, kwanza nakutana na mkaka fulani hivi, jamani ni handsome kuliko maelezo. Tall, dark, yani iko kifua jamani. Ui, haa. Kwanza nikasimama na kumwangalia kwa muda. Nikamwangalia mkaka huyo kwa muda, mwisho nikajishtukia nikajicheka mwenyewe kimoyomoyo na kumsalimia. Za asubuhi. Mkaka huyo ambaye alikuwa busy na kutengeneza maua akageuka na kuniangalia kwa muda, akitafakari muonekano wangu kisha akajibu, "Salama dada, za kwako?" Muda huo huo kabla sijajibu, wazazi wangu wakatoka nje wakiwa tayari kwa ajili ya kwenda kazini. Shikamo baba, shikamo mama. Niliwasalimia nikiwa na tabasamu pana sana usoni mwangu. Marahaba princess, naona uko tayari, si ndio? Alijibu baba yangu kisha akasogelea kwenye gari. Kwa upande wangu kwa kweli sikuacha kabisa kumshangaa yule mkaka, na kuna namna ni kama mama yangu alishtuka hivi, maana aliniangalia kwa muda kisha kaniuliza, "Nyie watu mnafahamiana au?" Hapo kwanza nikashtuka na kwa pamoja mimi na yule mkaka tukajikuta tukijibu, "Hapana." Mama akatuangalia na kutabasamu kisha akajibu, "Sawa Chichi, huyu ni Joel, atakuwa na sisi hapa nyumbani kuanzia sasa. Atakuwa akishika nafasi ya mzee wa busara, najua alikuaga." Ndiyo mama. Nilijibu kwa utulivu huku nikiendelea kumwangalia mkaka huyo ambaye nilitambulishwa kwa jina lake kuwa ni Joel. Kisha mama akamgeukia Joel na kunitambulisha. "Joel, huyu ni binti yangu anaitwa Chichi." Nashukuru sana mama kumfahamu. Alijibu mkaka huyo na kubaki kumwangalia mama tu. Ila nyie jamani, huyu kaka ni handsome, yani ni handsome sana. Kuna namna amempita hata Beni wangu. Basi baada ya utambulisho pale, mimi na wazazi wangu tukapanda kwenye gari na kuondoka kwa ajili ya kwenda kazini. Wiki nzima ilipita huku nikiwa busy sana na kazi zangu, huku nikiwa sina muda wa huyo Joel. Yaani kuna muda nilikuwa naona kabisa ni kiasi gani naboeka kutokana na kutokuwepo na mzee wa busara. Imagine sasa. Yaani sasa hivi nashinda huku ndani wakati ningekuwa zangu nje napiga zangu story na mzee wa busara. Nikiwa nimekaa zangu sebleni naangalia TV nikiwa sina hili wala lile. Ghafla mlango mkubwa wa sebleni ukafunguliwa na Joel ndiyo ambaye alikuwa amefungua ule mlango. "Madam Chichi, samahani, kuna mgeni wako anakuulizia yuko getini." Alizungumza Joel kwa sauti ya utulivu sana. Ni nani? Simfahamu, lakini amesema kuwa anaitwa Beni. Oh, hapo ndo nikajua kuwa ni mpenzi wangu amekuja. Mwambie nakuja. Nilimwambia Joel kisha nikaingia zangu chumbani kwa ajili ya kujiweka sawa. Baada ya muda nikatoka nje nikiwa nimependeza sana. Kwenye akili yangu niliwaza kuwa Beni amekuja kunitoa out. Kwa akili yangu nilikuwa najua kuwa Beni amekuja kunitoa out kama ambavyo nimekuwa nikizoea, hivyo nikajiandaa kabisa vizuri. Hey babe. Nilimuita Beni wangu baada ya kutoka nje na kumkuta akiwa amesimama nje ya gari, anaangalia huku na huko. Kwa hiyo simu zangu hupokei, si ndio? Aliniuliza Beni kwa sauti ya ukali sana ambayo ilimshtua hata Joel, yani mlinzi, na kumfanya tuangalia. Kwa mwendo wa haraka nikasogea na kufunga geti, maana niliacha geti wazi na sikutaka Joel aone chochote kile. Simu ilikuwa chumbani na mimi nilikuwa sebuleni. Nilijibu baada ya kuona kuwa kila kitu kipo sawa. Beni akaniangalia kisha akaniuliza, "Kwani hiyo ni simu ya mezani au?" Yaani Beni jamani, kwa kufokafoka, hajambo. Yaani mpaka naweza kusema kwa sasa nimeshamzoea, maana kitu kidogo tu yani anapazaga sauti tu ni kama vile amerukwa na akili. Babe, mbona unafanya kuwa ni big deal? Hata hivyo twende ndani, huwezi kuishia nje kama hivi. Beni akaniangalia kwa muda kisha akanifokea. Yaani mimi nakuambia kitu unaniambia nafanya big deal? Kweli? Hivyo umesahau kwa hiyo simu ni mimi ambaye nimekununulia au? Kwa hiyo hapo unataka kumaanisha nini? Unataka nikurudishie simu yako au? Nilijikuta nikipata hasira na pasi na kufikiria nikamjibu kama hivyo. We jamani, Ghafla tu nilichezea kofi moja matata sana kutoka kwa mpenzi wangu Beni. Kabla sijafanya kitu chochote kile, Beni akanivuta kwa nguvu sana na kunishika kiuno changu kwa nguvu sana na kuniuliza, "Sasa hivi umeota mapembe, si ndio? Beni, unaniumiza ujue." Nilijibu huku nikijitahidi kujitoa kwenye mikono ya Beni maana alikuwa ananiumiza sana. Kitendo cha kumwambia Beni kuwa ananiumiza ni kama ndio nilimwambia ongeza. Jamani, yani alizidisha kuniminya na hapo nilishindwa kuvumilia kabisa. Nikajikuta nikipiga makelele kwa nguvu sana na muda huo huo Joel akatoka nje akiwa na jazba na wasiwasi wa hali ya juu. Joel niliuliza baada ya kutoka nje. Nilishindwa kujibu nikabaki nikimwangalia tu. Beni mwanaume ambaye dharau ndio kitu ambacho anajua, alimwangalia Joel wa watu kwa dharau sana na kumuuliza, "Umemaliza kazi zako ulizokuleta hapa?" Joel wa watu akaangalia chini kisha akaniangalia mimi na kuniuliza, "Chichi, uko sawa?" Walai kwa muda huo nilikuwa naumia sana lakini ndio hivyo tena. Beni wangu namjua vizuri, hivyo kwa ajili ya kuepusha mambo mengi nikajichekesha na kujibu, "Niko sawa tu, wewe endelea na kazi." Joel akaganda kwa muda akatuangalia mimi na Beni, mwisho akasogea na kunishika mkono kwa nguvu sana, akanivuta kwa nguvu na mwisho nikajikuta nikiwa nimetoka kwenye mikono ya Beni nikiwa kwenye kifua cha Joel. Ah! Njoo muumize wazazi wake kuwepo. Sitaki ushahidi mimi. Alizungumza Joel kisha akanishika mkono, kisha mimi na yeye tukaingia ndani na akafunga geti kabisa. Kwa upande wa Beni alikuwa ni kama kapigwa na butwaa hivi. Ameshazoea kuwa yeye ni mtu wa kusujudiwa vile. Anaogopwa na kila mtu. Leo sasa amekutana na mtu ambaye ni tofauti sana. Tofauti sana kwenye maisha yake, yani haamini kile kilichotokea hapo. Ingia ndani, alizungumza Joel, akaniambia mimi, yani kuna namna tu sauti yake ilikuwa na hasira sana, yani kuliko kawaida. Nilimwangalia Joel kwa muda na kumuuliza, "Kwa nini umenisaidia? Ulitaka nikuache mpaka akue au? Hebu nenda ndani." Ila huyu Joel naye jamani, mbona kama na yeye ni mtu wa hasira jamani? Yaani nimemuuliza swali langu la kawaida kabisa, lakini yeye amenijibu kwa hasira hivi. Tena sio kwa kunipa jibu. Tena sio kunipa jibu, yani ameniuliza swali badala ya kujibu swali langu. Kwa kuwa sikutaka kukosana naye, nilijikuta nikimwangalia na kukumpandisha na kukumshusha, kisha huyo nikaondoka zangu. Majira ya jioni wazazi wangu walirudi, lakini walionekana kuwa na hasira sana, maana walivyofika tu wakatulia na kuniita mimi na Joel sebleni. Leo kimetokea kitu gani hapa nyumbani? Aliuliza baba yangu kwa hasira sana na kutufanya mimi na Joel kuangaliana. Kwa upande wa Joel hakuwa anajua ni kitu gani kinaongelewa, lakini mimi najua kabisa tayari Beni ameshapeleka malalamiko kwa wazazi wangu na najua kabisa amezungumza uongo mwingi sana. Joel, kimetokea nini hapa nyumbani? Mama yangu alimuuliza Joel kwa sauti ya ukali sana. Niliona mambo sio mambo na kwa jazba nikadakia. Joel alinisaidia wakati Beni ananipiga. Wazazi wangu akaniangalia kwa muda kisha baba akazungumza. Chichi, umeanza kumuunganisha Joel kwenye ujinga wako, si ndio? Hivi kwani wewe una shida gani? Kwa hiyo ulitaka Joel asinisaidie, si ndio baba? Nilimuuliza baba yangu kwa sauti huku nikitaka kulia. Yaani familia yangu jamani haijawahi kuniamini kabisa. Muda wote wako upande wa Beni tu na sio mimi. Utasema Beni ndio mtoto wao. Mama yangu akamgeukia Joel na kumwambia, unaweza ukaenda kuendelea na kazi zako. Joel akaniangalia na pasi na kuzungumza kitu chochote kile, akatoka nje na kuniacha mimi nikiwa na wazazi wangu. Kwa upande wangu ni kama kawaida tu, nilifokewa kama mtoto mdogo kisha nikaambiwa nimuombe msamaha Beni kwenye simu na nikafanya kama ambavyo wazazi wangu walikuwa wanataka. Ikiwa ni majira ya 6 usiku, siku hiyo nilishindwa kabisa kulala jamani. Yaani nilikosa usingizi kabisa. Mwisho nikatoka nje na kwenda mpaka alipo Joel nikakaa pembeni yake. Mbona hujalala mpaka muda huu? Joel aliniuliza. Sina usingizi na sidhani kama naweza kupata usingizi. Kwa nini? Joel aliniuliza na kukaa vizuri kwa ajili ya kutaka kunisikiliza. Nilimwangalia Joel kwa muda kisha nikajikuta nikimwamini na kuanza kuzungumza. Kwanza kabisa nimemiss sana mzee wa busara. Najua umfahamu, lakini ni mtu ambaye alikuwa hapa akifanya kazi ambayo unaifanya ndani ya miaka 10. Sio baba yangu, lakini alikuwa ni zaidi ya baba. Yeye pekee ndio mtu ambaye alikuwa ananielewa kuliko mtu yeyote yule humu ndani. Naweza kusema kuwa hata wazazi wangu hawanielewi kama alivyokuwa ananielewa yeye. Joel akaniuliza, kwa hiyo unajisikia kutaka kuongea naye, si ndio?
Ndiyo, yeye huwa ananituliza kile ninachohisi moyoni mwangu na kusababisha machozi kutiririka kwenye macho yangu saa nyingine kwa maneno yake ambayo yeye huwa huongea. Mpigie simu sasa au hana simu? Joel aliniuliza. Simu anayo, ni mimi nilimnunulia rafiki yangu Mwaya, lakini tangu ameondoka nimeongea naye siku mbili tu na kwa sasa simpati tena kwenye simu. Na hii inanipa wasiwasi sana ukizingatia alikuwa anaumwa. Joel watu akatulia kwa muda kisha akazungumza. Aliwahi kuniambia kuwa na binti yake wa hiari anaitwa Chichi. Leo ndo naona upendo uliopo kati yenu. Hapo kwanza nilishtuka na kuuliza, unaongea kuhusu nini? Kwani unamfahamu mzee wa busara? Chichi, wewe ndiye unamuita mzee wa busara, lakini yeye ni Mr. Waziri. Jina lake halisi najua hulijui. Naomba nijitambulishe vizuri kwako. Mimi naitwa Joel Waziri Mwito. Jamani, nyie, kumbe Joel ni mtoto wa mzee wa busara. Nakuja mai zangu, subirini kwanza kidogo niheme. Kwanza nilishtuka sana na kujikuta tu ghafla nimenyanyuka pale nilipokuwa nimekaa pasi na kutarajia, na kwa sauti ya shauku na furaha ndani yangu nikamuuliza, wewe unataka kumaanisha kuwa wewe ni mtoto wake kabisa? Yaani kabisa kabisa? Au mimi ndo nashindwa kuelewa? Joel akatabasamu na kujibu, ndiyo, mimi ni mtoto wake wa kwanza kati ya watoto wake watatu. Najua unajua majina ya watoto wake wote, lakini hukuwahi kufikiria kuwa mimi ndio mtoto wa mzee wa busara, si ndio? Nyie, ha. Yaani kwa furaha ambayo nilipata kwa wakati huo, nilijikuta nikitetemeka. Yaani utadhani nimemwona mzee wa busara mwenyewe, kumbe ni kijana wake. Baada ya muda nikatulia na kumuuliza, kwa hiyo mzee wa busara yuko wapi kwa sasa? Na kwa nini kwenye simu hapatikani? Hapo Joel watu akashusha pumzi nzito sana kisha akanijibu, baba aliniambia nisikwambie, lakini nadhani unatakiwa kujua. Chichi, baba yangu anaumwa sana, yaani sana tena sana. Hata wazazi wako wanajua na wanafuata maelezo ya baba ya kutokuambia wewe. Baba ana wiki sasa yupo kwenye chumba cha mahututi. Mungu wangu. Nilijikuta nikishtuka sana na kuweka mikono yangu kichwani. Najua sio wote ambao mnaweza kunielewa, lakini mzee wa busara ni mtu wa muhimu sana kwangu. Hospitali gani naweza kwenda kumuona? Nilijikuta nikimuuliza kwa jazba sana. Hapana, kwa sasa hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kumuona. Lakini kama atapelekwa kwenye wodi ya kawaida, nitakwambia. Kwa wakati huo nilijikuta nikiweka matatizo yangu pembeni na kubaki nikimsikiliza Joel tu. Ah, jamani, yani mzee wa busara ni kama amejizaa mwenyewe hivi. Yaani Joel ni mtu ambaye anajali sana. Na kuna muda nilikuwa naona kama nimekaa na mzee wa busara hivi. Haya sasa ukalale, muda umeenda sana, alizungumza Joel baada ya kupiga sana story usiku huo. Kwani saa ngapi? Nilimuuliza Joel, akashika simu yake na kuniambia, ni saa 9 kasoro, nenda kapumzike Chichi. Kwa mwendo wa polepole wa sitaki nataka nikanyanyuka na kuanza kuondoka. Uwe na usiku mwema Joel, eh? Kwako pia Chichi. Basi niliingia zangu ndani huku nikiwa natamani sana kuendelea kukaa na Joel na kuongea naye. Jamani, siku ziliendelea kwenda. Kuna namna nilijenga ukaribu sana na Joel. Yaani Joel ana tabia zote za baba yake. Kwa upande wa mzee wa busara, hali yake iliendelea kuimarika siku hadi siku, na sikuacha kumtembelea hospitalini pale tu alipotolewa kwenye wodi ya mahututi na kupelekwa kwenye wodi ya watu wa kawaida. Siku moja mimi na Joel tukiwa tumekaa nje tunapiga story moja mbili tatu, ghafla tu nilihisi maumivu kama kung'atwa na mdudu mgongoni. Haraka nikapiga kelele na kuanza kukunguta nguo yangu, lakini bado niliendelea kusikia maumivu, na pasi na kufikiria mara mbili mbili nikafunua mgongo wangu na kumwomba Joel aweze kuniangalia. Kuna nini? Mbona napata maumivu makali sana? Nilimuuliza Joel baada ya kugeuzia mgongo wangu. Ni huyu sunununu ndio amegandia hapo kwenye ngozi yako. Hawa wadudu mwana ni wale weusi jamani, wadudu wanang'ata kuliko kawaida. Kama hujawahi kung'atwa na hawa wadudu jamani, huwezi kunielewa kabisa. Basi Joel akanisaidia, mwisho akatafuta jivu na kunipaka ili nisiweze kuvimba mwili. Hizi alama ni za nini kwenye mgongo wako? Aliniuliza Joel baada ya kukuta alama hizo kubwa sana za mkanda ambazo nilipigwa usiku wa nyuma na Beni ambaye nilala nyumbani kwake. Ah, nilijiumiza leo asubuhi kazini. Niliamua tu kudanganya. We binti, ulijiumizaje? Chichi, hizi alama ni kama sio fimbo basi ni mkanda. Naweza kuona kabisa. Nilijikuta nikijibu kwa hasira, hata kama ni fimbo au mkanda, wewe inakuhusu nini sasa? Joel akaniangalia kisha akazungumza kwa upole.
Najua ni Beni ndo amekufanyia hivyo, lakini naomba ujue kitu Chichi. Sio lazima kila mtu awe kwenye mahusiano kuvumilia manyanyaso na toxic relationship kama hivyo ambavyo wewe unafanya. Ni kujikosea heshima wewe mwenyewe na kutokujipenda. Joel, hebu achana na mahusiano yangu. Mimi na wewe kuwa marafiki haimaanishi kuwa una haki ya kuongea kuhusu mahusiano yako vile ambavyo utakavyo. Sawa Chichi, mimi naelewa. Naelewa kuwa ukweli huo unauma sana, lakini siku zote hii haimaanishi kwamba mimi nitaacha kukuambia ukweli. Siku zote mapenzi ya kweli yanaanzia kwenye huruma. Chichi, anayekupenda hawezi kukupitisha kwenye maumivu makali kama haya hata siku moja. Unatakiwa kuelewa hii kitu. Nikamwangalia Joel kwa muda kisha nikazungumza. Joel, naomba nikuache, nataka nikapumzike. Mapumziko mema Chichi, lakini jichague wewe mwenyewe kwanza kabla hujachaguliwa. Kwa mwendo wa haraka na hasira nikaondoka zangu. Sio kwamba sikumuelewa Joel, lakini maneno yake yaliniumiza sana. Ukizingatia sikuwa na uwezo wa kutoka kwenye mahusiano ya mimi na Beni kutokana na wazazi wetu kuyasimamia mahusiano yetu. Nilijikuta nikiingia ndani na kulia kuliko kawaida, yani nilikuwa na maumivu makali sana. Siku iliyofuata asubuhi na mapema nilikuwa nimelala usingizi wangu murwa. Ghafla tu mama akaja na kuniamsha kwa jazba na akionekana kuwa na wasiwasi sana. Mama, jamani, kuna nini? Mbona unaniamsha asubuhi yote hii? Mama akakaa pembeni yangu na kwa utulivu akaniuliza, kuna matatizo yametokea. Alizungumza mama kwa utulivu sana na kufanya moyo wangu kushtuka mno. Mama, matatizo gani tena? Nilimuuliza nikiwa na wasiwasi sana. Mwanangu, mzee wa busara amefariki. Nilijikuta nikinyanyuka kitandani na kwa nguvu zote na kwa sauti ya kutokuamini kile ambacho nimeambiwa na mama yangu, nikauliza, we mama, unasema kweli? Kiukweli sikuwa naamini kabisa, hivyo akili yangu iliamini kuwa mama yangu ni mtani tu, yani ananitania na labda anataka kuniprank. Jiandae. Mimi na baba yako tunajiandaa, tunaondoka kwenda huko kwenye msiba. Joel ameondoka tangu saa 8 usiku alipopigiwa simu. Alizungumza mama na hapo nikaanza kuona mbona kama mambo yako serious hivi. Haraka nikashika simu yangu pasi na kupoteza muda nikampigia Joel. Mwanzo simu iliita sana na ikupokelewa, lakini mara ya pili nilipopiga tu simu ilipokelewa na nikajikuta nikishtuka sana na sauti za watu za vilio. Hapo sasa ndo nikaamini kuwa mzee wa busara jamani ameaga dunia. Yaani sijui niwaambie kitu gani, lakini kifo cha mzee wa busara ni zaidi ya maumivu upande wangu. Yaani nasikia maumivu makali kuliko kawaida. Yaani sijui niwaambie nini, lakini ni kama moyo wangu unawaka moto hivi. Nilijikuta nikilia sana. Wazazi wangu waliweza kuelewa maumivu yangu kwani wanajua ni ukaribu wa kiasi gani nao na mzee yule. Yaani katika wazee ambao ni sehemu kubwa ya maisha yangu, basi huyu mzee wa busara ni mtu na nusu kwenye maisha yangu. Jamani, nililia. Nililia kwa muda, mwisho nikajiweka sawa na safari ya kwenda msibani ikaanza nikiwa na wazazi wangu. Hatimaye baada ya muda mimi na baba yangu, mama yangu pia tuliwasili kwenye nyumba yenye msiba. Nyie, sijawahi kufiwa, hivyo huu msiba wa mzee wa busara umekuwa ni msiba wa kwanza kwangu, wa mtu wangu wa karibu. Kiukweli niliishiwa nguvu kabisa, nilishindwa kujizuia, nilijikuta nikilia sana. Na wazazi wangu hawakuwa mbali na mimi kwa wakati huo. Shughuli zingine ziliendelea huku na huku, ila nyie watu jamani. Watu wa Uswazi ni watu ambao wanapendana sana na wana umoja na mshikamano wa kueleweka sana. Yaani ungeona jinsi ambavyo wanasaidiana kwenye kila kitu hadi raha. Ingekuwa ni sisi matajiri, kila mtu angekuwa yuko business simu yake, miwani mikubwa tinted, yani hapana, hawajali hiki wala kile. Majira ya saa 8 mchana Beni aliwasili akiwa na wazazi wake. Hii familia ilikuja pia kwa kuwa ilikuwa ikijuana sana na mzee wa busara, na mzee wa busara alikuwa ni mtu wa watu. Kama kawaida, Beni mzee wa misifa muda wote akawa mbele yangu akionyesha kujali sana, na hii ilisababisha Joel kukaa mbali na mimi kwa namna moja ama nyingine. Joel alishindwa kabisa kusogea pale nilipokuwa nimekaa mimi na Beni. Hatimaye siku ya mazishi ilishika nafasi. Katika siku ngumu ambazo nimewahi kupitia kwenye maisha yangu, basi hii jamani ni siku ngumu. Yaani Siku ilikuwa ni nzito kuliko maelezo. Imagine kumzika mtu ambaye amewahi kukuonyesha upendo ambao ulikuwa unatarajia kuona kwa wazazi wako. Yaani mzee wa busara. Ndani ya miaka 10 ambayo nimeishi naye, amenionyesha kuwa yeye ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Hivyo naumia jamani. Naumia sana kumpoteza mtu kama huyu kwenye maisha yangu. Sasa unajiuliza nini? Baba yako mzazi huyo? Beni aliniuliza kwa sauti ya chini baada ya kuona kuwa nalia sana. Yaani huyu Beni sijui ni mwanaume wa aina gani jamani? Yaani hana huruma hata kidogo. Yaani hana hata chembe ya huruma hata kidogo, hata kidunchu. Huu ndio wakati ambao mtu anakuwa anajutia kukutana na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yao. Hatimaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukafanikiwa kumpumzisha mzee wa busara kwenye makazi yake ya milele na kila mtu akaondoka. Kwa upande wangu nilipanga kubakia ili niweze kukaa siku mbili tatu na wafiwa, lakini haikuwa rahisi kwani Beni alishaongea na wazazi wangu kuwa ataondoka na mimi. Naondoka saa hizi lakini kesho nitakuja hapa mapema sana. Nilizungumza nikiwa namwambia Joel na dada yake. Chichi, usijali. Kuwa na wewe hapa imekuwa ni baraka sana. Kapumzike tu, mimi na wewe tutaonana wiki ijayo pale tutakaporudi kazini. Alijibu Joel wa watu kwa utulivu sana huku akiwa na maumivu makali sana moyoni mwake. Joel, nimekwambia nitakuja kesho. Haya matanga ni yetu sote. Najua unanielewa sana, lakini tuko pamoja sana Joel, sawa? Sawa. Basi mimi na Joel tukakumbatiana pale kisha hao tukafunga safari ya kuondoka. Kwa upande wa mimi na Beni, moja kwa moja tukaenda nyumbani kwake. Yaani kwenye nyumba ambayo anaishi Beni. Ah, jamani. Sikuwa nimewambia maizangu. Beni anaishi mwenyewe, yani ameshatoka kwa wazazi wake. Nini kinaendelea kati yako na yule mpumbavu wenu pale getini? Beni aliniuliza pale tu tulipoingia ndani. Unamaanisha nini? Nilimuuliza ingawa nilikuwa namuelewa ni kitu gani anamaanisha. Chichi, ni kitu gani kinaendelea kati yako na Joel? Maana nawaona tu mara mkumbatiane, muangaliane kwa mahaba, sijui madaha, ni nini kinaendelea? Beni, nimechoka sana kwa kweli, tena sana. Naomba nikaoge basi. Unajua kabisa hizi siku mbili zilikuwa ni za msiba wala hatukuweza kulala, kwa hiyo nahitaji kupumzika. Sikutaka hata kusubiri jibu lake, haraka nikashika njia na kwenda chumbani na moja kwa moja nikapitiliza bafuni. Picha linaanza linaingia tu bafuni, nikapokelewa na chupi na kondom tatu zikiwa chini. Kwa jazba na hasira nikaita, "Beni! We Beni!" Haraka Beni akaja na kuniuliza, "Shida nini? Mbona unapiga kelele kama vile mtu umekutana na jini? Hii ni nini? Hivi Beni, huu ujinga wako." Kabla sijamaliza nilitaka kuzungumza jamani. Beni akanishika vizuri na kunivuta kwake, na pasi na kupoteza muda akanitupia kisi moja matata mdomoni mwangu ili nisiweze kulalamika. Wakati huo sikuwa sawa kabisa na nilikuwa nina hasira ya hali ya juu. Nikajikuta nikihangaika sana kujitoa kwa Beni, lakini nguvu za mwanaume ni za mwanaume tu. Ilinichukua muda mwingi sana mimi kutoka kwenye mikono ya Beni. Kwa hiyo hutaki kufanya chochote kile na mimi kwa ajili ya hii mipira na hii nguo ya ndani, si ndio? Kwa mara ya kwanza katika mahusiano yangu nikanyanyua mkono wangu na kumtandika kibao Beni. Tena sio kibao cha mchezo mchezo, hapana. Yaani kilikuwa ni kibao aswa. Hata vidole vyangu vilitokea kwenye shavu lake. Na ile rangi yake, ndo kabisa. Jamani. Kitendo cha mimi kumpiga Beni kilimfanya Beni asahau kuwa mimi ni mwanamke tu na makosa ni yake. Nyie jamani, nilichezea bao moja tu la mgongoni liliolia pa. Beni hakuishia hapo jamani, alinipiga kuliko kawaida. Kuna muda niliona kabisa kuwa hapa napoteza maisha, maana sio kwa kipigo hichi ambacho nilikuwa napigwa cha mwanaukome. Toa hayo mavazi yako sasa hivi na unihudumie vizuri. Ole wako ulete ujinga, ndio utajua mimi ni nani. Alizungumza Beni kwa hasira sana huku akimaanisha kuwa mimi natakiwa kumpa unyumba. Imagine, nimechoka jamani, amenipiga sana mpaka damu zinanitoka puani. Lakini bado mtu anataka nimpe mwili wangu. Kwanza kabla sijaenda mbali jamani, hivi mahusiano ndio yanakuwa hivi? Maana nachanganyikiwa kabisa. Mahusiano yangu mimi na Beni hayakuwahi kuwa ya raha wala utulivu hata kidogo. Nimejaribu kueleza wazazi wangu lakini imekuwa Ni kazi bure. Hakuna mtu anayenielewa, hakuna mtu anayeniamini. Kwa utulivu wa hali ya juu, Chichi mimi nikajiandaa, nikampatia kile ambacho Beni anataka. Siku tatu zilipita huko nikiwa nyumbani kwa Beni na nilikaa sana. Kwa kuwa Beni alitaka mimi nikae, na ilikuwa kwa ajili ya kusaidia mimi kuwa sawa kimwili ili wazazi wangu wasiweze kujua kwa nimechezea kipigo na mkwe wao mpendwa. Beni mwanaume ambaye kwenye macho ya watu wengine anaonekana kama malaika hivi, lakini kwenye macho yangu jamani, Beni ni bonge la shetani. Kitu ambacho najua ni kwamba Beni hajawahi kunipenda hata kidogo kwenye maisha yake. Ni vile tu anafanya kama wazazi wake ambao wanataka, lakini ndio kwangu anashindwa kuficha kabisa hisia zake. Baada ya siku hizo tatu, hatimaye mwili wangu ulikaa sawa na Beni akaniruhusu mimi kurudi nyumbani, huku akifungasha zawadi kedekede kwa ajili ya kupeleka nyumbani. Kwanza kabisa nikapeleka vitu nyumbani na pasi na kupoteza muda nikafunga safari na kwenda nyumbani kwa kina Joel, maana ni kama niliwasusa vile. Niliweza kufika nyumbani kwa kina Joel, nikakutana na dada yake Joel akiwa na kitenge mkononi na alikuwa akihangaika na kufunga mlango. Sasa hapa nilimuuliza dada wa Joel, "Salama Chichi, unaendeleaje?" Aliniuliza dada wa Joel akiwa amechangamka sana. Salama, vipi, unatoka au? Na Joel nimemkuta au? Nilimuuliza mdada huyo maswali mawili mfululizo. Ndiyo, natoka mara moja, naenda hospitali kumpelekea chakula Joel. Kwanza nikashtuka na kwa mshangao nikauliza, hospitali? Ndiyo, Joel amelazwa tangu juzi, lakini Mungu mwema, kwa sasa anaendelea vizuri. Jamani, nilijikuta nikiogopa sana. Yaani nilifikiria baba yake amefariki siku chache tu na yeye ndo anaumwa. Nilijikuta nikipata wasiwasi wa hali ya juu nikiamini kuwa naweza kumpoteza na Joel pia. Kwa pamoja mimi na Paulina, yeye na dada yake Joel, tukafunga safari na kuanza kwenda hospitalini. Shida ni nini hasa? Nilimuuliza Paulina muda huo huo. Mimi na yeye tulikuwa tupo kwenye gari tukielekea hospitalini. Joel hayuko sawa kutokana na kumpoteza baba. Lakini pia kilichomfanya kupandisha pressure zaidi ni baada ya kuona picha za harusi za mwanamke ambaye amemvisha pete ya uchumba miezi miwili iliyopita. Sawa Paulina, nilimsikia, lakini kuna namna niliona kama sijamuelewa hivi. Nikajikuta nikamuuliza, sijaelewa, hebu rudia historia yako. Kwa utulivu Paulina akazungumza. Kaka yangu Joel alikuwa na mwanamke ambaye alimvisha pete ya uchumba na kumtolea mahali miezi miwili iliyopita. Cha ajabu msichana huyo hatukuwahi kumwona hospitali kuja kumwona baba. Wala kwenye msiba pia hakuja. Hata kwenye msiba pia hakuja. Na simu ukimpigia hapokei. Sasa juzi jioni, mmoja kati ya marafiki wa Joel akamtumia Joel picha za huyu mwanamke akifunga ndoa kanisani, na amefunga ndoa siku ile ile ambayo tulikuwa tukipumzisha baba. Da jamani nyie, kweli mapenzi hayana formula kudadeki. Nacheka kama mazuri nyie, lakini hii inauma sana. Imagine mtu ambaye anajali kuliko kawaida ndio anapigwa na tukio kubwa kama hili. Ila viatu vya Joel kwa sasa jamani ni vizito mno. Hatimaye tulifika hospitalini na tulimkuta Joel akiwa amekaa wima. Lakini afya yake ilikuwa imezoofu sana, yani sana. Sio Joel yule ambaye mimi nilikuwa nimemzoea. Kitendo cha Joel kuniona tu, alijikuta akifurahi sana na kwa furaha akanikumbatia kwa nguvu sana na akaangua kilio cha mtoto wa kiume. Kiukweli niliumia sana na nikachukua muda huo kumtuliza Joel wa watu, maana maumivu ya mapenzi jamani nayajua. Hatimaye ni mwezi mmoja ukapita baada ya matukio ya maumivu kupita katika maisha na mambo mengine yakaendelea. Kwa upande wa Joel akarudi nyumbani na kuendelea na kazi ile ile ya ulinzi, kwani hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi, ukizingatia elimu yake ilikuwa ni ya darasa la 7. Ukaribu wangu wa Joel ukazidi kuwa imara siku hadi siku. Kuna muda mpaka nilikuwa nalala nje na Joel. Yaani sijui niwaambie nini, lakini nilikuwa na enjoy sana nikiwa karibu na huyu mkaka. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hii bwana, wazazi wangu wapendanao wakatoana out na mimi nikabaki nyumbani na dawa kazi, lakini pia nikabaki na Joel. Kama kawaida nikafanya shughuli zangu, kisha huyo nikashika njia na kwenda geto la Joel ambalo lilikuwa karibu sana na hapo getini. Niliingia na kumkuta Joel akiwa amelala kifua wazi kabisa na chini alikuwa amevalia kiboksa tu kutokana na joto, ukizingatia kwa wakati huo umeme ulikuwa umekatika. Niliganda kwa muda nikitafakari uumbaji wa Mungu jamani. Nyie huyu kaka sijui niseme alipendelewa nyie. Au basi msije mkasema mimi ni muhuni bure. Oh Chichi, Joel niita baada ya kufungua macho yake na kuniona nikiwa namtazama kwa haraka. Mkaka wa watu akavuta shuka na kujifunika. Umewezaje kulala na joto lote hili? Nilimuuliza Joel pasi na kupoteza muda, nikajitupia juu yake. Ila mimi jamani, yani najichetua. Sehemu ni kubwa lakini nikaamua tu kujitupia juu yake. Chichi, hebu lala. Unataka lala huku bana. Unataka kunivunja mbavu au? Cheki huo uzito wako wote. Alizungumza Joel huku akinisukuma kwa aibu. Na mimi ndio kwanza nikakaza jamani, lakini wakati huo kajoto kahamham kalikuwa kameshapanda mwilini mwangu. Lakini sasa ndio hivyo, jinsi ya kuomba msaada ndio sijui. Majirani, hebu nisaidieni jamani. Nilijitahidi kufanya kila kitu lakini ni kama Joel alikaza fuvu hivi. Yaani Joel alijifanya kama anielewi na hii iliniuma sana. Iliendelea kuleta shida. Mwishoni Joel akanituliza kwenye kifua chake tu huko nikiwa juu na nikaanza kupiga stories za hapa na pale. Stories zikiwa zimenoga, ghafla tu mlango wa chumba cha Joel ulifunguliwa na haula jamani, mama yangu jamani, huyo ameingia. Nyie, Haraka nikanyanyuka na kubaki nikimwangalia mama yangu kwa aibu sana. Bora hata mimi nilikuwa na kigauni changu mwilini. Kwa upande wa Joel ndo kabisa alikuwa na boxer na alikuwa kifua wazi. Mama, sio kama unavyofikiria. Nilianza kujitetea maana kwa akili mama yangu najua kabisa ameshapata majibu mwenyewe bila hata kuuliza. Nenda chumbani kwako sasa hivi, alizungumza mama yangu kwa hasira sana. Kwa mwendo wa haraka haraka nikatoka nje na kwenda chumbani huku nikiwa sijui ni kitu gani kimetokea kwa Joel wa watu. Baada ya kama robo saa hivi kupita, simu yangu iliita na Joel ndio alikuwa anapiga simu na kwa haraka nikapokea. Kuna nini kinaendelea huko? Mama amekwambia nini? Njoo nje huko, alijibu Joel kisha akakata simu. Nikiwa na uoga wa hali ya juu nikavaa dera langu na kutoka nje huku nikiwa na wasiwasi wa hali ya juu. Mama ameondoka au? Nilimuuliza Joel baada ya kutoka nje na kumkuta mama yangu. Ya, alinifuata kwa ajili ya kwenda kubadilishiwa tairi ya gari, alijibu Joel kisha akasogea na kukaa pembeni na kwa sauti ya chini sana yenye utulivu akazungumza. Chichi, nisiwe muongo lakini tabia ambayo umenionyesha leo sijaelewa kabisa. Niambie kuna nini na kwa nini umefanya vile? Hapo nilijikuta nikiona aibu sana nikabaki kuangalia chini. Mama yako amenifokea sana na kuniona mimi kama kijana wa ovyo vile, ikiwa sio kweli na hakuna kitu kibaya ambacho kimetokea kati yetu. Chichi, Chichi, mpaka sasa hivi kazi yangu iko mashakani mwenzio, alizungumza Joel wa watu kwa sauti ya chini na kuna namna ni kama alikuwa na kuna namna ilionekana kama alikuwa amekata tamaa kuendelea kufanya hii kazi. Nisamee mimi Joel, ila nitazungumza na mama. Mimi na Joel tukiwa tunaendelea kuzungumza kwa ajili ya kuweka mambo sawa, muda huo huo honi ya gari ikasikika nje. Kwa haraka nikakimbia na kwenda chumbani kwangu, sikutaka matatizo tena. Kwa upande wa Joel akafungua geti na Beni ndio mtu ambaye alikuwa amefika pale nyumbani na sio wazazi wangu. Utaosha gari, alizungumza Beni kwa sauti ya dharau sana huku akimrushia Joel funguo ya gari yake. Sawa, alijibu Joel wa watu huku akiokota funguo ambayo ilianguka chini. Beni akashika njia na moja kwa moja akaja chumbani kwangu. Karibu. Nilimkaribisha huku nikijifanya kuwa nakunja nguo. Asante. Ah, Chichi, siko sawa mpenzi wangu. Yaani hapa mwili wangu uko hot sana, alizungumza Beni huku akianza kutoa mavazi yake mwilini. Ila ili kaka jamani, kama halina akili vile. Yaani limekuja linataka kunila nyumbani kwetu. Wewe, hebu subiri kwanza. Mbona unaanza na kutoa nguo mwilini? Ndio joto limepanda au? Niongeze AC? Nilimuuliza kama kwamba sijui nini kile ambacho kinaendelea. Umeona sasa mambo yako Chichi? Unajua nimetoka mbali sana kuja kukufuata wewe huko. Nalinda penzi langu kwako, lakini nilikuwa nina uwezo wa kununua mwanamke yeyote yule kule nilivyokuwa.
Ah, walai Beni anadharau sana. Sijui kwa nini wazazi wangu wanataka niolewe na huyu mjinga. Nilimwangalia Beni kwa muda kisha nikamjibu, kachukue hao wanawake Beni, maana naona unataka kunipanda kichwani sasa. Unasemaje wewe? Beni aliniuliza kwa sauti ya ukali sana huku akinyanyua mkono wake kutaka kunipiga, lakini kwa haraka nikamwahi na kumtupia kisi moja, na hapo mimi na Beni tukaingia mchezoni. Ila katika siku nimemcheat Beni, basi ni leo jamani. Imagine nipo na Beni lakini mimi nafanya kwa picha ya Joel. Tena nilikuwa romantic hatari. Kama ningetaja jina la Joel ndio ningeumbuka sasa. Ah, leo umeniweza mama, alizungumza Beni huku akiingia bafuni kwa ajili ya kuoga, nikabaki nikimwangalia tu. Baada ya muda Beni akaoga na kuvaa, kisha akanipatia pesa na kwa dharau akazungumza, hongera kwa kazi nzuri. Kwanza nikaganda kwa dakika na kumuuliza kwamba unanilipa au? Beni aliniangalia na kucheka sana kisha akazungumza, ulitaka unyumbulike bure au? Yaani leo umefanya kazi vizuri sana, hauna tofauti na wale ambao wanafanya kwa ajili ya pesa. Aisee, hii ni za uso jamani. Nilijikuta nikiumia sana na kwa hasira nikazitupa pesa za Beni na kwa sauti ya juu nikamfokea, toka Beni, toka nje na usije ukawahi kurudi humu ndani tena. Kuanzia leo na muda huu sikutaki, sikutaki, sikuhitaji. Yaani sitaki chochote kile kutoka kwako na sitaki hata kusikia jina lako. Muda huo huo sauti mama yangu kasikika, we Chichi, kuna nini huko? Kwanza nikashtuka sana maana sikuwa najua kwa mama amesharudi. Kwa mwendo wa haraka wa nje na nikiwa na hasira sana, nikakutana na wazazi wangu wote wakiwa sebleni. Nini kinaendelea huko ndani? Mbona kuna kelele nyingi sana? Baba aliniuliza, na muda huo huo Beni akatoka chumbani na kuja sebleni. Huku nikiwa na jazba ya hali ya juu nikazungumza, baba, kuanzia leo simtaki Beni, simuhitaji kwenye maisha yangu. Yaani sitaki kusikia chochote kile kuhusiana na Beni. Mimi na yeye basi. Wazazi wangu wakaangaliana kwa mshtuko wa hali ya juu, kisha mama akasema, kwani shida nini jamani? Eti Beni? Baba, kuna shida gani na mwenzio? Hakuna shida wazazi wangu, lakini kama mnavyojua Chichi ni mbishi sana. Hajawahi kusikia wala kuelewa ukimwambia kitu. Yaani yeye ni ukaidi tu. Hapo nilikuwa naongea naye kuhusiana na ndoa yetu, ndio anapani kama hivyo. Nikiwa na hasira nikaropoka, huo sio ukweli. Beni amekuja hapa, tumefanya ya kufanya. Baada ya kila kitu ananilipa mimi pesa kama hawa wanawake zake ambao wananunua huko danguroni. Nyie, nilijikuta nikitandikwa kibao kimoja matata sana baba yangu. Yaani walishindwa kuniamini na nilionekana navuka mipaka. Ingawaje niliamua kuzungumza tu ukweli wa mambo ambayo yanaendelea kati yangu mimi na Beni. Baba yangu alionyesha kuchukia sana na aliponiangalia kwa muda huo akanyanyua tena mkono wake na kutaka kunipiga, lakini ghafla mkono wake ukadakwa. Na katika kuangalia nikajikuta nikikutana uso kwa uso na Joel, tena akiwa na sura ya mbuzi acheki na yoyote yule. Kila mtu alishtuka na kwa utulivu kabisa Joel akashusha mkono wa baba chini polepole. Baba yangu alimwangalia Joel kwa muda na alipotaka kuzungumza Joel akamkatisha na kumnyoshia tu mkono. Yaani ile like stop there. Ila mimi jamani, yani imagine nimefurahi yani. Samahani kama nitakuwa nimeingilia maongezi haya ya familia, lakini siwezi kukaa kimya tena mpaka hapa nilipofikia. Ifikia hatua nyie wazazi wawili mumsikilize huyu binti yenu na kumuelewa, na ikiwezekana mfanye research zaidi na sio kumwadhibu kila siku pasi na kutaka kuona ukweli ambao upo hadharani kabisa. Na wewe unaongea kama nani? Unanifundisha jinsi ya kulea mtoto wangu mwenyewe au? Baba alimuuliza Joel kwa hasira sana, na ni wazi kuwa alikuwa amechukizwa na tabia ambazo Joel ameonyesha kwa wakati huo. Mzee wangu, sitaki kuingia kwenye maamuzi yako, lakini sitakuacha uendelee kufanya makosa ikiwa njia sahihi ya kuweka mambo sawa ipo. Mimi simfahamu sana huyu Beni, lakini sio mwanaume bora kwa binti yenu Chichi hata kidogo. Beni kwa hasira akamwangalia Joel kisha akaweka sura yake ya maigizo na kwa sauti ya upole akazungumza. Joel, najua unampenda sana Chichi, tena sana, na kila siku unatafuta namna ya kumfanya kuwa wako. Kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba Chichi ni mwanamke wangu mimi, tafuta mwanamke mwingine. Joel akamwangalia Beni kisha akamgeukia baba na kuzungumza. Baba yangu, najua wewe ni mzazi na unahitaji kuona binti yako akiwa na furaha.
Basi katika maamuzi yako yoyote yale, hakikisha kuwa Chichi hafungi pingu za maisha na huyo mpuzi mmoja. Huyu mwanaume nimemjua ndani ya muda mfupi tu, lakini zaidi ya nyoka. Ni zaidi ya maumivu kwa binti yenu. Da, ile nyie. Yaani kweli Joel ni mwanaume na nusu. Imagine kusimama na kuzungumza kishujaa kinamna hiyo mbele ya bosi yake. Joel, kaendelea na kazi zako. Haya humu ndani hayakuhusu, mjinga mkubwa wewe. Alizungumza mama yangu huku akimwangalia Joel kwa hasira sana. Sawa, mimi naenda, lakini mpeni nafasi binti yenu. Yeye ndo anajua nini sahihi juu ya maisha yake. Alizungumza Joel kwa upole na kutaka kuondoka, lakini ghafla baba yangu akamsimamisha. Unapotoka nje, kusanya kila kilichokuwa cha kwako. Nakuja sasa hivi kukulipa hela zako zote ambazo unadai na sitaki kukuona nyumbani kwangu. Mimi na Joel tulishtuka sana na kwa haraka nikataka kuzungumza kwa lengo la kumwombea msamaha Joel, lakini Joel akaniwahi na kuzungumza kwa sauti ya upole. Itakuwa vizuri sana kama nitaondoka ndani ya nyumba hii ili nisiweze kuendelea kuona haya manyanyaso ya kila siku. Hivi niwaulize, kuna madini gani ya adimu ambayo mnaona ndani ya huyu kijana mpaka mnashindwa kuona kilio cha binti yenu mrembo? Hapo mama yangu alinigeukia na kuniangalia kwa muda kisha akaniuliza, hauna furaha na Beni? Kabla sijajibu, baba akadakia, Chichi, nenda chumbani kwako. Joel, nenda kapaki kile kilichokuwa cha kwako na uende, sikuhitaji tena nyumbani kwangu. Kwa jazba na hasira ya hali ya juu nikadakia. Joel akiondoka na mimi naondoka. Kwanza kila mtu akashtuka isipokuwa baba yangu ambaye aliniangalia tu na kuzungumza kwa hasira. Chichi, nimekwambia ingia ndani. Joel hakuwa tena na muda wa kusubiria, akashika njia na kutoka nje. Kwa upande wangu nikabaki nikimwangalia Joel huku nikilia kwa uchungu sana. Baba yangu akanishika mkono kwa nguvu sana na kunipeleka chumbani kwangu na kunifungia. Nilikaa dirishani kwangu nikimwangalia Joel watu wakiondoka. Joel aliondoka huku akiwa na huzuni sana, lakini hakuwa na chaguo kwa wakati huo. Hatimaye wiki nzima ilipita nikiwa nimefungiwa ndani, yani naletewa kila kitu. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo baba yangu akaja chumbani kwangu na kuzungumza na mimi na kuniacha huru. Yani naweza kuendelea na maisha yangu. Asante baba. Majira ya jioni nikavaa zangu nguo na moja kwa moja nikaenda nyumbani kwa kina Joel. Nilifika na kumkuta Joel akiwa nje anasafisha vyombo mwaya. Joel, nilimuita kwa sauti ya chini ili ya kutaka kulia. Chichi. Joel aliniita jina langu na kwa shauku ya hali ya juu na pasi na kupoteza muda akanikumbatia kwa nguvu sana na kunimwagia makisi kama yote. Nilijikuta nikiganda tu baada ya kuona kuwa Joel ananikisi mfululizo tena pasi na kuniogopa na tena mbele ya dada yake. Karibu sana Chichi, karibu mno jamani. Alizungumza Joel na kunishika mkono na kunipeleka ndani. Kwa kweli nilibaki nikishangaa kwa maana amechachua kuliko kawaida. Uko sawa, unaendeleaje? Mbona ulikuwa upokei simu zangu jamani? Joel aliniuliza maswali matatu mfululizo akiwa ameshika mkono wangu huku akiniangalia usoni tu. Nilimwangalia kwa muda na kwa sauti ya utulivu sana nikamuuliza, Joel, uko sawa? Hapo kidogo alishtuka na kuachia mkono wangu na kusogea pembeni maana alikuwa amenisogelea sana. Utakunywa soda gani kufuatia dukani? Joel aliniuliza huku akiniangalia chini kwa aibu. Joel, usijali, mimi situmii chochote kile, nimekuja kukuona wewe na kuweza kuzungumza mambo mawili matatu. Ah, Chichi jamani, usinifanyie hivyo jamani, sawa? Lazima utie baraka hata kidogo. Sawa, basi nitakunywa maji. Nilijibu na muda huo huo akatoka nje na baada ya muda mfupi dada yake akaingia ndani. Chichi, ndio nini kumchanganya kakaangu hivyo? Aliniuliza dada yake Joel kisha akakaa karibu yangu. Nikamwangalia kwa muda na kumuuliza, unaongea kuhusu nini kwani? Sasa hapo hujui nini? Hivi umuoni kakaangu ni kiasi gani amefurahi sana kukuona? Amekuwa akihangaika sana kupigia simu siku zote. Kuna muda alikuwa anataka kuja nyumbani kwenu kwani kwa ajili ya kuja kukuona, na nimekuwa nikimzuia tu asije akaleta matatizo zaidi kwa baba yako. Kwa kweli nilijikuta nikishindwa kuongea chochote kile, moyo wangu ulibaki kufurahi tu ndani kwa ndani. Ila maizangu, Joel anajua kunifurahisha sana. Yaani nakuwaga huru kuliko hata ninapokuwa na mpenzi wangu Beni. Siku ziliendelea kwenda huku mimi na Joel tukiwa watu wa karibu sana, tena sana. Kwa upande wangu nilihakikisha kuwa kila wiki lazima niende kumwangalia Joel nyumbani kwao. Maizangu iko hivi. Joel kwa sasa ana maisha magumu sana, tena sana.
Yaani Joel tangu akose kazi kwa baba yangu, imekuwa kazi sana kwa Joel kupata kazi kutokana na Beni kumfuatilia kila kona na kuhakikisha kuwa anamharibia Joel kila upande. Kwa upande wangu niliamua kuchukua majukumu ya kuwa nikimsaidia Joel na familia yake kiujumla. Ukizingatia Joel anapitia matatizo yote haya kwa ajili ya kunitetea mimi. Hivyo basi niliamua tu kuwa sehemu kubwa ya maisha ya Joel, mwanaume ambaye amechagua kuwa upande wangu. Ukaribu wangu na Joel kwa kweli kwangu ulikuwa na maana kubwa sana. Nahitaji kulala kwa haraka haraka, lakini naomba niwaambie tu ukweli. Jamani mwenzenu, nimeshaanza kumpenda Joel na nahisi nimechelewa. Na tena sio kuanza, yaani nampenda Joel kindakindaki. Yaani sijui niwaambie nini, lakini kama mnaweza naomba mnisaidie kumwambia huyu mkaka mwenzenu. Yaani maana mimi mwanamke, ni mdomo zege. Na kwa huyu kaka nimeisha. Ikiwa ni siku ya tatu, siku hiyo nilishindwa kabisa kukaa kazini. Yaani akili yangu haikuwa sawa kabisa. Kuna namna nilishindwa hata kufanya kazi. Baada ya kuvumilia hali hiyo kwa muda mrefu, nilishika njia na kwenda kwa baba yangu. Na alipokubali tu, nilishika njia na kwenda kwa baba yangu. Na alipokubali tu mimi kuondoka, nikashika njia na kwenda nyumbani. Au niende kwa kina Joel tu? Nilijiuliza kimoyomoyo. Huko nilikuwa kwenye gari nikielekea nyumbani kwa ajili ya kupumzika, na ndio kwanza ilikuwa saa 4 asubuhi. Ila kieleweki jamani, moja kwa moja nikanyosha gari yangu na kwenda kwa kina Joel. Nilikuta Joel akiwa amelala nje kwenye mkeka. Joel, Joel. Nilimwamsha Joel na kumtikisa, lakini pia kumuita jina lake. Naam. Alitikia Joel kiuvivu sana, kisha akanyanyuka na kuniangalia vizuri. Wewe, asubuhi hii nyumbani kuna shida gani? Joel aliniuliza akiwa na wasiwasi wa hali ya juu, maana sikuwahi kwenda nyumbani kwao asubuhi na ukizingatia ilikuwa ni siku ya kazi. Kwanza nataka nikae, siko sawa. Nilijibu huku nikisogea kwenye mkeka ambao alikuwa ameutandika chini. Hauko sawa, kuna shida gani jamani? Joel aliniuliza kisha akakaa pembeni yangu. Nimechoka tu, yani kichwa kinaniuma sana. Yaani nahitaji kulala hata nusu saa hivi au lisaa moja. Joel akaniangalia kwa muda kisha akaniuliza, umeshagombana na Beni si ndio? Hapo nikacheka sana na nikakosa cha kujibu. Unawazaga vita tu wewe nawe, mimi nina uchovu wangu tu mwenyewe. Sawa, twende basi ndani ukalale, maana hapa sasa hivi jua litasogea na utachomeka vibaya mno. Alizungumza Joel kisha akaokota pochi yangu na kunisaidia mimi kunyanyuka na moja kwa moja akanipeleka chumbani kwake na nikaweza kulala. Ikiwa ni majira ya saa 4 mchana, muda huo nilikuwa nimechapa usingizi wangu wa maana. Yaani nimelala usingizi utadhani nipo nyumbani kwetu. Chichi, we Chichi, amka basi. Amka upate kula, Joel aliniamsha. Kwa uchovu nikanyanyuka na kukaa wima na kuangalia chakula ambacho aliniletea Joel. Ah jamani, watu wa Dar lazima najua mtatamani chakula changu. Jamani, aliniandalia ugali laini, dagaa mchele na kachumbari fulani hivi cha uchokozi na kamlenda nyie. Yaani kwa haraka nikaanza kula. Kwani wewe uli? Nilimuuliza Joel baada ya kula matonge kadhaa. Joel aliniangalia na kucheka sana kisha akazungumza. Yaani umeshaanza kushiba ndio unanikumbuka mimi, si ndio? Kwa upole na mahaba yangu ya hali ya juu, nikachota tonge moja la ugali na kumlisha Joel ambaye haraka akapokea, kwani ni jambo la kawaida sana kati yetu. Tulikula kwa pamoja pale na tulipomaliza tukaanza kupiga stori za uongo na kweli. Chichi mama, naweza kukuambia kitu? Joel aliniuliza huku akiniangalia sana machoni mwangu. Kitu gani sasa? Hebu niambie. Nilijibu na kubaki nikimsikiliza kwa makini sana. Najua ni mwanamke wa mtu. Najua wewe ni mali ya mwenyewe. Lakini siwezi kuendelea kukaa kimya na kuumiza roho yangu. Chichi, najua mapenzi sio sehemu yangu kwa sasa, lakini moyo wangu umeshindwa kukuachia wewe, licha ya kujua kuwa wewe ni mwanamke wa mtu. Sijui unanichukuliaje, sijui utalionaje hili, lakini huu ndio ukweli. Chichi, umekamata moyo wangu, nakupenda sana. Nyie, sijui hata nilianza kutetemeka saa ngapi. Nilijikuta tu nikitetemeka mikono na miguu huku kijasho chembamba kikinitiririka. Wakati huo feni ilikuwa ikipuliza.
Moyo wangu ulilipuka na furaha ya hali ya juu huku nikitamani hata Joel aniambie tena kuwa ananipenda sana kama wewe umesema awali. Najua nimekosea, lakini nimeamua kusema ya moyoni. Naomba unisamehe Chichi. Lakini mwenzio nakupenda, nakupenda sana. Alizungumza Joel huku akiangalia chini, na alivyomaliza tu akanyanyuka akitaka kutoka nje. Kwa haraka nikamdaka mkono wake na pasi na kupoteza muda nikasimama na kumkumbatia Joel kwa nguvu sana pasi na kuzungumza kitu chochote kile. Nilijikuta nikumkumbatia Joel kwa nguvu sana. Kwa upande wa Joel alinikumbatia pia, na kama mwanaume alijikuta akianza kutalii kwenye mwili wangu na kwa mwendo wa polepole mno. Kuna namna niliona kuwa Joel ni mkali wa hizi kazi, maana mshiko wake tu uliweza kuinua hisia kubwa sana kwangu ambazo zilikuwemo ndani ya mwili wangu. Yaani Joel aliweza kuamsha hisia zangu za huba ambazo zilipotea kwa muda mrefu sana tangu nianze kumchukia Beni. Polepole mimi na Joel tukajikuta tukianza kuhama dunia. Polepole, na baada ya muda mfupi mimi na Joel tukawa kama watoto wadogo hivi. Najua wenye jimbili mnanielewa hapa. Shoga yenu nilijiachia kuliko kawaida. Nilikuwa na hisia kali sana, hisia ambazo huwa hazipo kabisa pale ninapokuwa na Beni. Hatimaye Joel akakutana na Chichi rasmi na shughuli kamili ikaanza, huku Joel akiwa fundi haswa. Nikabaki nikipiga makelele tu. Tukiwa tunaendelea kuenjoy, ghafla sauti ikasikika nje ikiita jina langu. Chichi, wewe Chichi, toka nje. Kwanza mchezo wangu mimi na Joel ukaishia hapo hapo, tena ghafla tu, na kwa wasiwasi nikataja jina la Beni. Ni Beni huyo. Joel akasogelea taulo yake na haraka sana akavaa na kuniambia, tulia, nakuja sasa hivi. Kisha kwa utulivu wa hali ya juu Joel akatoka nje. Nimemuita Chichi, unatoka wewe, kwani wewe ni Chichi au? Alizungumza Beni kwa sauti ya hasira sana baada ya kumwona Joel ndio ametoka nje. Joel akamwangalia Beni kwa muda kisha akamuuliza, kwani hapa nyumbani kwa kina Chichi au nyumbani kwangu? Kwa hiyo Joel, katika nyumba hii nayo utaita nyumba? Hata hivyo nimemfuata Chichi na nina uhakika yupo humo ndani. Alizungumza Beni kwa kujiamini sana, lakini pia alizungumza kwa hasira ya hali ya juu. Kama una uhakika kwa yupo humo ndani kwangu na ni mwanamke wako, njoo mchukue. Alizungumza Joel kisha akatoka na kuacha nafasi ili Beni aweze kupita na kuingia ndani. Kwa upande wangu kwa kweli hali ilikuwa ni tete. Nilibaki nikitetemeka tu, niliona kabisa kuwa leo ndio nazalilika kwenye hii familia yangu. Kwa haraka Beni akasogelea mlango na kutaka kuingia, lakini ile ameshika tu kitasa cha mlango, Joel akaita, "Mwizi!" Huyu ndio Joel sasa. Yaani kamruhusu alafu anaanza kumtengenezea tukio. Yaani kama mbwai na iwe mbwai. Yaani kila mtu acheze ngoma zake. Beni alijikuta akiachia mlango na kurudi nyuma kama hatua tatu hivi. We Joel. We Joel, huo ni ujinga gani sasa? Joel akajibu, nalinda mali zangu ambazo wewe huoni kama ni mali. Haya, kamtafute Chichi wako ndani kwangu na mimi nalinda mali yangu. Lakini Beni, kwa nini ujichoshe kumhangaikia Chichi kiasi hicho? Au kwa kuwa wewe una Chichi ndio unafikiri kuwa na yeye ndio yuko hivyo? Eti. Beni akabaki kumwangalia tu Joel kwa hasira sana, kisha akashika njia na kupanda gari yake na kuondoka. Ah, Mungu wangu, yani ningeumbuka mimi. Nilizungumza baada ya Joel kuingia ndani. Joel akabaki akiniangalia tu na kunicheka maana nilikuwa na wasiwasi mno. Lakini kwa nini ulimruhusu kuingia ndani na unajua kabisa angenikuta ndani? Ah, lazima ujue kucheza na akili za watu. Beni ni mtu ambaye anatumia pesa zake na madaraka yake, lakini ubongo wake ni wa mende. Hapo nilijikuta nikicheka tu. Sasa wacha mimi niwahi kwenda, tutawasiliana sawa? Nilizungumza na kumwangalia Joel ambaye furaha yake ilikatika ghafla. Ndio unaogopa kiasi hiko mpaka unataka kuondoka muda huo? Joel alizungumza. Joel, sio kwamba siogopi, lakini sitaki mahusiano yangu na wewe yawe mafupi kama mwezi wa pili vile. Nataka kuendelea kuenjoy na wewe, hivyo lazima nichange karata zangu vizuri. Joel, nakupenda sana mwenzio. Nakupenda pia Chichi.
Basi kwa kujificha huku na huku nikaweza kutoka nje na kwenda kuoga, na baada ya muda nikawa tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka. Hii pesa itakusaidia, nilizungumza huku nikabidhi Joel pesa. Hapana Chichi, kwa sasa siwezi tena kupokea pesa zako. Lakini kumbuka hauna kazi na huwezi kupata kazi kirahisi kutokana na ujinga aliyokufanyia Beni. Bado sijazunguka sehemu nyingine na sijakata tamaa Chichi. Mimi ndio tafuta kazi na nitapata. Joel, hizi pesa zitakusaidia kipindi ambacho unahangaika kutafuta kazi, sawa? Sawa, alijibu Joel na kwa upole, kisha akapokea pesa na kunisindikiza. Nimekumbuka maisha yangu. Yaani ingekuwa sio kupeleka gari yangu kuosha, basi Beni angenikamata pale pale kwa Joel. Moja kwa moja mimi na Joel tukaenda mpaka sehemu ambayo nilipeleka gari yangu, kisha nikachukua na kuondoka zangu. Majira ya saa 2 usiku ndo nikawa naingia nyumbani sasa. Imagine kwa Joel nimetoka saa 10 alafu nafika saa 2 usiku. Ila mimi ndio maana kuna muda mwingine wazazi wangu hawaniamini kabisa. Nilifika nyumbani kwetu nikiwa nimechoka sana, na kwenye mkono wangu kulia nilikuwa na kanyula, yani ile sindano ya kupisha drip. Ulikuwa wapi wewe? Baba yangu aliniuliza kwa hasira sana, maana ni wazi walikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu yangu. Hapo kwanza nikaongeza kujilegeza na kujifanya kuwa siwezi hata kuongea zaidi. Nikaangusha pochi yangu chini na kuonyesha mkono wangu wenye sindano ya drip. Baba, naumwa. Babe. Beni aliuliza kwa sauti ya wasiwasi sana, akionyesha kuwa anajali sana mbele za wazazi wangu. Hapo kidogo kila mtu akatulia na kunionea huruma. Sasa kwa nini hukupiga simu? Ningekuja kukaa na wewe hospitali, alizungumza mama yangu akiwa amekaa pembeni yangu. Usijali mama, niko sawa, naendelea vizuri kwa sasa. Usije ukarudia tena hili, sawa? Alizungumza baba. Sawa baba. Kwa upendo na mahaba ya hali ya juu, Beni alinibeba na kunipeleka chumbani kwangu. Utakula nini nikuletee? Beni aliniuliza. Sijisikii kula chochote kile. Nahitaji kupumzika tu. Basi sawa, nipo nje, ukihitaji chochote kile wewe niambie tu, nitakuja. Alizungumza Beni kisha akatoka nje. Kwa upande wangu nikabaki nikishangilia tu kwa ushindi wangu kwa kuwapumbaza watu wote hawa akili kwa uongo wangu. Yaani hata hivyo sindano nijiwekea mimi mwenyewe jamani. Wiki nzima ilipita huku nikiigiza kuwa naumwa na kila mtu alikuwa akinijali sana. Kwa upande wa Beni naweza kusema kuwa amenishangaza sana, maana amenionyesha tabia ambazo sijawahi kuziona kwake tangu nimemfahamu. Beni alikuwa ni mtulivu na anajali sana kuhusu mimi. Beni aliacha kwenda kazini na kubaki akinihudumia. Beni alihakikisha kuwa ananiogesha, ananilisha na kunifanya kila kitu wiki nzima ambayo nilikuwa naigiza kuumwa. Maizangu ndio nishaanzisha mahusiano na Joel, halafu Beni ndio anaonyesha kunipenda kiasi hiki. Nafanya nini mimi? Ikiwa ni siku ya Jumamosi, yani siku ya weekend, siku hiyo nilikuwa poa kabisa. Niliamka nikiwa na vibe la kutosha kabisa. Kwanza kabisa nikafanya usafi wa nyumba nzima, nikiwapa ofa ya kupumzika wafanyakazi wetu wa kazi ya ndani. Siku hiyo bwana, nilihakikisha kuwa kila kitu nafanya mimi, tena kwa ustadi wa hali ya juu, na kwa uwezo wa Mungu nikafanikiwa kufanya kama ambavyo nilipanga, na wazazi wangu walifurahi sana. Majira ya saa 2 usiku hivi, simu yangu iliweza kuita na Beni ndio alikuwa akipiga. Hello? Nilizungumza baada ya kupokea simu. Hello, uko wapi? Uko free au? Beni aliniuliza akiwa na vibe kama lote. Niko nyumbani, kuna nini kwani? Hakuna kitu, lakini nakuomba sana sana. Jiandae, vaa, pendeza na kila kitu. Alafu dereva anakuja kuchukua. Nilijifikiria kwa muda kisha nikakubali. Kiukweli sikuwa na sababu ya kukataa ikiwa Beni amekuwa na mimi kwenye kipindi hiki cha shida. Ingawa ilikuwa ni shida ya maigizo tu, lakini ilinionyesha upendo wa hali ya juu. Hata hivyo, hata wahenga walisema kuwa kubali wito, kataa maneno. Hivyo nilikubali na kujiandaa. Baada ya muda, dereva wa Beni akanifuata na kwa pamoja tukaondoka pale nyumbani, huku nikiwa sijui ni wapi napelekwa. Baada ya muda, mimi na dereva tulifika kwenye hoteli moja kubwa sana. Hoteli ambayo mwanzo kabisa mimi na Beni tunaanza mahusiano ndio alinipeleka huku na hakuwahi kunileta tena. Kwa hiyo Beni ndio amesema unilete hapa? Nilimuuliza dereva. Ndiyo madam, na Utafuata maelezo yaliyo kwenye kadi hii. Alizungumza dereva huyo kisha akanikabidhi kadi ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Hii ni nini jamani? Niliuliza maana jamani, mbona kama Beni ananionyesha sana mapenzi kwa sasa na sio kawaida yake. Kiukweli sikuwa na muda wa kupoteza, moja kwa moja nikaingia ndani huku nikifuatisha maelezo yaliyomo kwenye kadi ambayo nimepatiwa. Baada ya muda nikafika kwenye chumba kizuri sana, chumba ambacho nilielekezwa kwenye kadi. Nilifika na taratibu nikafungua mlango na kuingia. Kwanza nilipokelewa na maputo mekundu na meupe ambayo yalikuwa mlangoni kabisa. Nyie, chumba kilikuwa kiko vizuri sana, yaani kimepambwa alafu kimepambwa tena. Karibu sana kipenzi changu, alizungumza Beni. Kisha akanisogelea na kunikumbatia kwa nguvu sana na kunionyesha waziwazi hisia zake juu yangu. Beni, ni nini hii? Kuna nini? Mbona maandalizi ni mengi sana? Nilimuuliza huku nikikaa kitandani. Ni kwa ajili yako Chichi wangu. Unanichanganya Beni. Nilimuuliza tu maana haya mapenzi na mambo ya romantic yamekuwa ya ghafla sana. Ukizingatia Beni amekuwa ni mtu wa kunitesa na kunipiga kama ngoma kila wakati. Kwa utulivu wa hali ya juu, Beni akavuta kiti na kukaa mbele yangu na kuzungumza. Najua unashangaa sana na kichwa chako kina maswali mengi sana kwa sasa, lakini wacha niongee yaliyomo moyoni mwangu siku ya leo. Nikabaki nikimwangalia tu. Chichi mama, najua sijawahi kuwa mwanaume yule ambaye unamtaka wewe. Sijawahi kuwa mwanaume bora kwako, idha iwe ni namba moja ama namba nyingine. Najua nimekutesa kwa maneno hata kwa vitendo vyangu. Chichi, you deserve better. Sitaki kujitetea bali nahitaji msamaha wa dhati kutoka kwako. Chichi mama, naomba unisamehe sana kwa kila kitu. Alizungumza Beni akiwa ameshika mikono yangu yote miwili na alikuwa akitetemeka sana. Ukiachana na kutetemeka, machozi yalianza kumtiririka. Chichi, umekuwa mwanamke wa tofauti sana kwenye maisha yangu. Upendo ulionionyesha ni kama wa mama kwa mtoto wake. Chichi, wewe ni zaidi ya mwanamke. Naomba unisamehe sana. Nyie, moyo wangu ulijikuta ukiumia sana. Sikuwahi kumwona Beni akiwa analia, sikuwahi kumwona Beni akiwa emotional kiasi hiki. We Beni, uko sawa? Nilimuuliza huku na mimi nikitaka kulia kabisa. Siko sawa Chichi, na siwezi kuwa sawa. Moyo wangu unanihukumu kwa jinsi ambavyo nimekutesa, kwa jinsi ambavyo nimewahi kukuumiza. Moyo wangu unashindwa kabisa kujisamehe. Ila nyie, Beni wangu ni amebadilika kabisa, na ukizingatia ni mwanaume ambaye nampenda sana. Yes, amewahi kunikosea, lakini hii haiwezi kubadilisha ukweli kuwa yeye ndio mwanaume wangu wa tangu utotoni mpaka ujana wetu. Nilimkumbatia Beni wangu kwa nguvu sana na kuamua kumsamehe kabisa. Baada ya muda, Beni akapiga goti kabisa na kutoa pete ya thamani sana na kwa sauti ya upendo akaniuliza, Chichi, will you marry me? Nyie, kwanza moyo wangu ulilipuka kwa furaha ya hali ya juu, lakini kabla sijajibu, simu yangu ikaanza kuita na jina la Joel likatokea. Kumbe Joel ndo alikuwa ananipigia. Nilijikuta nikishangaa sana, lakini pia wasiwasi uliongezeka na nikajikuta nikianza kutetemeka. Ghafla Beni akanyanyuka na kwa hasira ya hali ya juu na kufoka. Pokea. Pokea sasa simu ya huyo mjinga mwenzio. Yaani kulikuwa na ulazima gani wa yeye kupigia simu wakati huu? Kwa utulivu nikajikaza na kuzungumza. Beni, ni simu tu amenipigia jamani. Kwani kuna kitu kibaya kimefanyika hapa? Lakini pia sitapokea mpaka pale tutakapomaliza mambo yetu. We, ghafla tu Beni akanyanyua mkono wake na kunipiga kibao cha shavu. Naomba niseme kuwa sio kibao bali ni mbao jamani. Yaani imagine bao moja tu nikakosa balance na kujikuta nikianguka chini kama gunia la mahindi vile. Beni, nilimuita kwa sauti ya kutoka kulia, na muda huo nilikuwa nimeshikilia shavu langu maana lilikuwa linauma sana. Kuna muda nilianza kuwaza au kuna meno yametoka. Hivi Chichi, unajua nimetumia kiasi gani kufanya haya maandalizi, alafu huyo mbwa wako wa kimaskini anakuja tu kuharibu? Nilijikaza tena kwa mara nyingine nikasimama na kuzungumza kwa ujasiri sana. Beni, anayeharibu hapa ni wewe na sio Joel. Joel amefanya kosa gani? Kunipigia simu au? Kwani yeye anajua kama muda huu tupo hapa? Mimi mwenyewe nimekuja kujulia hapa. Haya, huyo Joel ameharibu kitu gani? Beni, Nilijua umebadilika na umeamua kutengeneza maisha na mimi, kumbe bado ni yule yule. I'm done Benny. Nimechoka mno na haya maisha ambayo wewe unataka tuishi. Nilimaliza kuzungumza nikokota simu yangu na pochi yangu tayari kwa ajili ya kuondoka. Ghafla Benny akanisukuma kitandani tena kwa nguvu sana, kisha akapiga makofi matatu, na muda huo huo wakaka watatu tena njemba za maana zikatoka chooni wakiwa watupu kabisa, wakiwa wanatabasamu tu. Benny, nini hii? Nilimuuliza Benny nikiwa na wasiwasi sana huku nikisogelea mwishoni kabisa mwa kitanda kile. Yaani akili yangu ilishawaza mbali sana. Chichi, sogea huko. Benny alinifokea na haikuishia hapo. Akanifuata nilipo na kunivuta kwa nguvu sana. Kisha kwa sauti ya hasira akiwa anang'ata meno akazungumza. Nilikuwa nikisubiri hii siku kwa hamu sana. Nilikuwa nikisubiri huu wakati kwa hamu sana. Kuliko ulivyokuwa unafikiria Chichi. Yaani Chichi, maumivu yako ni furaha kwangu na kuhakikishia hilo. Benny, nimewahi kukosea nini mimi? Nilimuuliza huku nikiwa nalia. Kosa kubwa amefanya baba yako. Baba yako anajifanya yeye ndio mwenye akili sana. Kila siku anamshinda baba yangu kwenye mashindano. Maumivu anayopata baba yangu kwa ajili ya baba yako, nataka baba yako hayapati kupitia wewe. Nililia sana nikiomba Benny aniache. Nilijaribu kujielezea kwa mimi sihusiki kabisa mambo ya baba yangu. Nilijaribu kumweleza kuwa hata kushinda kwa baba yangu sio makosa, lakini wapi? Yaani Benny alikuwa amejipanga kabisa kwenye unyama wake. Baada ya muda akaingia mkaka mdogo sana akiwa na kamera. Anzeni kazi, alafu wewe hakikisha ili tukio liwe live, lakini pia location isionekane. Alizungumza Benny na kutaka kuondoka, yani ndio amenitoa sadaka kwa kaka hawa. Ah bro, hapana bwana. Mambo ya live tena. Kwanza ukutuambia kwamba ni mambo ya kurekodi. Sisi tuna familia zetu ujue. Alizungumza mmoja kati ya kaka wale ambao waliendelea na Benny. Kwa hiyo unanipangia cha kufanya au? Aliuliza Benny kwa hasira sana. Bro, hata mimi siwezi kufanya mambo kama haya. Yaani kama mambo yenyewe ndio hivi, hapana kwa kweli. Haya. Sijui masuala ya kamera kujirekodi ndio nini sasa? Tuna familia zetu na hatuko tayari kuzalilika. Ukiachana na kuzalilika, hii ni kesi ujue. Mimi siko tayari kwenda jela aisee. Wakaka wote wakakataa kufanya kile ambacho Benny alikuwa anataka kufanya. Fine, wao wa kamera wanaweza kwenda. Na ninyi hakikisheni mnafanya kazi yangu vizuri kabisa. Alizungumza Benny kisha akasogea na kukaa kwenye kochi na kuachia wale wakaka waanze kucheza na mwili wangu jinsi vile wanavyotaka wao. Lakini wahakikishe kuwa wananiumiza kadri wawezavyo. Kwanza kabisa nguo zangu zilichanwa chanwa. Ikachukuliwa nguo yangu ya ndani ikatumbukizwa mdomoni ili sauti yangu isiweze kutoka. Jamani nyie, sijui niwasimulie kitu gani, lakini mambo yalikuwa sio mambo kabisa. Sijui nilitumika kwa muda gani, sijui hata ilikuwaje, lakini nilikuja kuamka nikiwa kwenye chumba cha hospitali na drip ya maji ilikuwa ikitiririka mkononi mwangu. Kwa upande wa kulia alikuwa kwa mama yangu mzazi akiniangalia kwa huzuni sana, na baba yangu alikuwa akizunguka huku na huku. Niliwaangalia wazazi wangu na ghafla tu nikaanza kukumbuka tukio zima. Walai nilijikuta nikiangua kilio cha hali ya juu na kuogopesha wazazi wangu. Chichi mwanangu, tulia mama. Kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Joel hawezi kuchomoka kwenye hili. Yaani amenishika pabaya. Alizungumza baba yangu kwa hasira sana. Kwanza nikanyamaza na kufuta machozi yangu kwa utulivu na nikamwambia, Joel anahusikaje hapa? Chichi mwanangu, najua hauna kumbukumbu yoyote, lakini nataka kujua kuwa huyo rafiki yako Joel ambaye ulikuwa ukimheshimu sana ndiye aliyehusika na kila kitu. Ndiye aliyekufanyia huu unyama, kwa sasa yupo kwenye mikono ya dola, alizungumza mama yangu. Wazazi wangu mna macho lakini hamuoni. Kwanza mimi mlinitoa wapi? Na hapa mmefikaje? Wakaniangalia kwa muda kisha baba akazungumza. Tunamshukuru sana Benny. Yeye ndiye alikuja kukuokoa kwenye ile hoteli na haraka na haraka akakuaisha hospitali na polisi wakamchukua Joel na kuondoka naye. Kwa hasira nikawauliza wazazi wangu, hivi kwa maisha ya Joel mnafikiri anaweza akalipia gharama za hoteli kubwa kama ile? Tena hoteli ya nyota 5? Hapo kwanza wazazi wangu wakaangaliana kisha mama akaniuliza, unataka kusema nini Chichi? Hapo nikaulizia simu yangu na aliponikabidhi tu nikaanza kuwasikilizisha sauti ya Benny. Ah, maizangu iko hivi. Najua kabisa kuwa Benny ameweza kuwateka wazazi wangu kwa uongo wake. Hivyo nirekodi sauti pasi na yeye kujua, ili wazazi wangu wapate kumjua Benny ni mtu wa aina gani. Benny ndio anahusika hapa na sio Joel, tafadhalini. Wazazi wangu wote wakashtuka.
Kisha baba yangu akapandisha hasira zake za mbogo na kutaka kuondoka kwa hasira. Nikamuuliza, "Baba, unataka kwenda wapi?" "Kukuletea kichwa cha Beni," alijibu baba yangu kwa sauti ya hasira sana, na sauti yake ilikuwa kama anataka kulia hivi. Niliona maumivu ya majuto ya wazazi wangu kupitia macho yao. Wazazi wangu walikuwa na maumivu sana. Walijutia maamuzi yao ya kumwamini Beni kila wakati na kunipuuzia mimi. Baba, hakuna haja ya kuchafua mkono yako kwa ajili ya mtu mpumbavu kama Beni. Lakini tunaweza kufanya kitu ambacho atajutia maisha yake yote. Beni anatakiwa kupata adhabu kali sana. Mama yangu alizungumza na baba akadakia. Hilo niachie mimi sasa. Baba, naomba mwache huru Joel. Anapataga matatizo tu kila anapokuwa anataka kunisaidia mimi. Nilizungumza kwa huzuni sana, mama yangu akanikumbatia kwa nguvu sana. Hatimaye mwezi mzima ulipita nikiwa naendelea kuimarika, na niseme kuwa nilipona kabisa, maana nilikuwa sawa na nilikuwa nina uwezo wa kufanya shughuli zangu za kila siku. Kwa upande wa Joel, kwa kweli alipata donge nono sana kutoka kwa baba yangu baada ya kupatiwa mtaji mkubwa sana wa biashara kutoka kwa baba yangu ili aweze kujiwezesha. Ikiwa ni siku ya bora ya tuzo ya makampuni yanayofanya vizuri jijini, usiku huo mimi na familia yangu tukajiandaa tukiwa tumependeza sana tena sana. Moja kwa moja tukafika kwenye ukumbi wa tukio na kulikuwa na watu wengi sana. Sherehe hiyo bwana ilikuwa na watu wazito mno na iliendeshwa kipesa pesa tu na kila kitu kienda vizuri sana. Baba yangu alichukua tuzo mfululizo. Kitu ambacho kilinishangaza kwenye sherehe hiyo ni pale kampuni ya baba wa Beni ilivyotangazwa kwa jina la baba yangu. Yaani baba yangu alisimama kama mmiliki na sio baba yake Beni. Sio mimi tu ambaye nilishangaa, yani kila mtu. Baada ya sherehe kuisha, kila mtu kutawanyika, Baba Beni alimfuata baba yangu na kumuuliza, "Nini kinaendelea mzee mwenzangu? Kwa nini kampuni imesoma kwa jina lako?" Baba Beni alimuuliza baba yangu kwa sauti ya utulivu lakini pia yenye wasiwasi ya hali ya juu. Muda huo huo Beni na mama yake pia wakafika wakiwa wanataka kujua ni kitu gani kinaendelea. Kwa utulivu baba yangu akazungumza, "Kwa sasa nimechoka sana na ni muda wa kupumzika. Nafikiri niwaalike kesho dina mje kwa pamoja ili tuwe tuna mazungumzo marefu sana." Alizungumza baba kisha akataka kuondoka, lakini mama Beni akafoka kwa hasira. "Yaani kuhusu kampuni yetu unatupangia? Yaani unatupangia kabisa na muda wa kuzungumza, si ndio?" Haraka baba Beni akamtuliza mke wake kisha mimi na wazazi wangu tukaondoka. Kiukweli hata mimi nilikuwa kwenye maswali mazito sana, lakini sasa nilishindwa hata kumuuliza baba yangu maana hakuwa sawa kabisa kwa wakati huo. Waswahili husema kuwa usiku wa deni huwa haukawii kuisha. Hatimaye siku nyingine ikashika nafasi na jioni ikawadia na Beni na wazazi wake wakaja nyumbani. Kwa upande wangu nilikuwa nimemchukia sana Beni, hivyo alivyofika tu mimi nikaenda zangu chumbani. Nikampigia simu Joel na kupiga naye stori za uongo na kweli. Nikiwa busy nazungumza na simu, ghafla mlango wangu ukafunguliwa na Beni akaingia haraka. Nikanyanyuka na kumuuliza, "Haya, umefuata nini huko? Maongezi yako na baba yangu yamefanyika chumbani kwangu?" Beni akaniangalia kwa muda kisha akaangua kicheko na kusema, "Unajua mpaka muda huu najiuliza una moyo na roho aina gani wewe? Yaani kwa mateso na maumivu makali yote yale bado hujapoteza maisha mpaka sasa hivi." Nijikuta nikishtuka sana kisha nikafoka, "Toka nje." "Oh, pole pole mpenzi. Mbona unapiga kelele kama hivyo? Unajua nina hakika leo baba yako anakuja kuongea na sisi juu ya ndoa yetu. Maana alisema kuwa hataki kabisa huu mwaka kuisha pasi na mimi na wewe kufunga ndoa." Muda huo huo sauti ya baba yangu kasiri akiita jina langu. "Chichi, we Chichi." "Nakuja baba." Nilijibu na kutaka kutoka nje, lakini Beni akawahi na kunidaka mkono. "Sisi kama wachumba wapendanao lazima tutoke nje kwa pamoja, tuwafurahishe wazazi wetu." Nilitaka kukataa lakini mwisho nikakubali na kwa pamoja mimi na Beni tukatoka nje. Baada ya muda wote huo tulikuwa kwenye meza ya chakula na kila mtu alikuwa busy na msosi wake. Huku tunaendelea kupata chakula, naomba niwape story ambayo itajibu maswali yenu yote ambayo yapo kichwani mwenu kwa sasa. Alizungumza baba yangu na kuweka kijiko chake chini, kila mtu akiwa makini sana kumsikiliza. Mimi na mzee mwenzangu hapa, yani baba Beni, ni watu ambao tumejuana miaka mingi sana huko nyuma, yani tangu tukiwa watoto. Wazazi wa baba Beni walikuwa ni wafanyakazi wetu pale nyumbani. Kwa bahati mbaya, wazazi wake wote wakafariki kwa ajali ya moto na ndugu akamchukua baba Beni na kuondoka naye.
Alizungumza baba yangu kisha akavuta glasi ya maji akanywa kisha akaendelea. Baada ya miaka mingi kupita, mimi na mzee mwenzangu tukaja kukutana kipindi ambacho kila mtu ameshaoa na watoto wetu ninyi mkiwa ni wadogo sana, hamjui ba wala be. Kwa upande wangu niliamua kumsaidia rafiki yangu ambaye alikuwa hana hata sehemu ya kuishi. Yaani alikuwa analala barabarani na mtoto wake pamoja na mke wake. Nikamfundisha baadhi ya kazi za ofisi ingawa alikuwa hajasoma. Nikamkabidhi nyumba, magari, ofisi. Lakini pia nikamsomesha Beni miaka yote mpaka sasa. Kitu ambacho najivunia ni kwamba sikubadili mali zangu kwa jina la baba Beni. Kwa jazba Beni akauliza, unataka kusema kuwa mali zote ni zako na sio za baba yangu? Baba akamwangalia Beni kwa muda na kuzungumza. Nilitaka mali za kweli zitoke kutoka kwako Beni. Ndio maana nilikupa elimu kubwa sana kuliko binti yangu Chichi. Nikakupa position nzuri sana kwenye ofisi nikiamini kwa wewe ndio utakuwa chachu ya maendeleo ya baba yako, lakini umetumia nafasi hiyo vibaya. Muda huo huo mama Beni alikuwa akilia tu, yani ni kama yeye hakuwa anajua mambo ambayo yanaendelea. Ila nyie, baba yangu ana moyo sana walai. Yani baada ya kila kitu bado alikuwa akimsupport Beni na kuniacha mimi. Nataka kujua kwa nini umeagiza mimi kurudishia kila kitu chako. Baba Beni alimuuliza baba yangu. Kwa sababu siwezi kuendelea kuwa na ukaribu na familia yako. Juu ya kile kijana wako Beni amefanya kwa binti yangu. Niliwathamini sana, lakini Beni ameamua kunilipa maumivu makali sana, maumivu ya aibu ambayo sitakuja kusahau. Naomba sana mkitoka hapa, mtaacha gari yangu, mtaenda nyumbani kule na kusanya kila kilichokuwa cha kwenu na muondoke. Kwa jazba Beni akadakia, sasa kosa langu ni nini? Ni kumpenda binti yenu kwa dhati? Kwanza baba yangu kanyanyuka kwa hasira sana na kumpiga Beni ngumi nzito sana, yaani ngumi ya kiume, na kila mtu akashtuka. Mama yangu wala hakutaka mambo kwa mengi. Akaelezea kila kitu kwa wazazi wa Beni na kuwapa ushahidi wa kutosha. Nilitamani sana kumpeleka Beni gerezani akaozee huko, lakini maisha yatamfunza. Naomba muondoke. Muda huo Beni akanyanyuka na kuanza kubwata kama kapata kichaa vile. Nakwambiaje, utajutia. Nina video ya mwanao, nitaisambaza na hatakuja kuolewa. Ghafla sauti ya Joel ikasikika. Usijali, mume wake niko hapa. Nyie jamani, sikuamini kumwona Joel akiwa amependeza sana ise. Nilifurahi mno. Nikamkimbilia Joel wangu na kumkumbatia kwa nguvu sana. Nyie, siku hii ndio nilielewa ni kiasi gani nampenda Joel. Yaani hisia ilikuwa ni kali sana mpaka nikajikuta nikilia. Kwa upande wa Beni alichukia sana na kwa hasira ya hali ya juu akaondoka. Baba na mama Beni wakasogea mbele baba yangu na pasi na kufikiria mara mbili mbili, Baba Beni akapiga magoti mbele ya baba yangu na kuzungumza kwa huzuni sana. Nisamehe sana kwa makosa yangu. Naweza kusema kuwa ni makosa yangu kwa kuwa nilimwacha Beni aishi maisha yake. Sikutaka kumwendesha. Nilipuuzia maneno yote ambayo nimekuwa nikiambiwa na watu, lakini pia hata Chichi aliwahi kunilalamikia kuhusu Beni na nikafumbia macho. Naomba unisamehe sana mzee mwenzangu na nikutakie heri katika maisha yako yote. Kisha baba Beni akanyanyuka na kuja upande wangu akitaka kupiga goti, lakini haraka nikamwahi na kumkumbatia kwa nguvu sana. Yaani baba wa watu amefelishwa na kijana wake mjinga mjinga tu. Baada ya muda mama na baba Beni wakaondoka, tukabaki sisi kama familia. Rasmi mahusiano yangu na Joel yakawa official. Yaani mimi na Joel mahusiano yetu yakabadilika na kuwa uchumba kabisa baada ya Joel kutangaza nia ya kutaka kunioa. Lakini pia kwa kutoa mahali na kunivisha pete ya uchumba. Muda ulijua kutembea jamani. Hatimaye uchumba wangu mimi na Joel ukafikisha mwaka mmoja. Niseme kuwa I'm blessed jamani. Kama ni mwanaume tu, Mungu hakukosea kunikutanisha na Joel. Joel ni mwanaume na nusu, tena ongeza na robo. Anajua maana ya kutunza na kumpenda mwanamke. Joel alikuwa na mimi bega kwa bega. Joel alihakikisha kuwa huzuni na maumivu ya moyo yanabaki kuwa story kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, mimi na Joel tukitoka clinic, kwani nilikuwa na ujauzito wa miezi 4. Ila hii hali jamani, Mungu ndio anajua haya mambo. Yaani ambayo tunapitia mama vijacho. Nataka ice cream ya ukwaju baby. Nilimwambia Joel muda huo mimi na yeye tulikuwa kwenye gari tukirudi nyumbani. Hizo ice cream sasa zitakuja kuotea tumboni kwako na kumletea shida mtoto wangu. Zinatosha sasa. Unaniambia mimi au? Nilimuuliza huku nikiwa nishajiandaa kutoka kulia. Yaani mimi hii mimba imekuja na kisirani kimoja kibaya sana.
Nikasirika kwa muda mrefu, lakini pia nikiona hunielewi naangua kilio kama unapigwa vile. Unafikiri naongea na nani hapa? Joel aliniuliza na kubaki kunitumbulia macho. Kwa upande wangu wala sikutaka kupoteza muda. Yaani muda huo huo nikaangua kilio na kuanza kulia kama vile sina akili nzuri. Joel wa watu akatafuta sehemu na kupaki gari yake kwa ajili ya kuangalia sehemu ya kununulia ice cream. Mungu si Athumani, muda huo huo akatokea muuza ice cream na mume wangu kipenzi akaninunulia ice cream 4. Yaani za 2000 mbili, maana ananijua vizuri sana kwa usumbufu. Samahani, mbona kama nakufahamu? Joel alimuuliza muuza ice cream. Hapo nikamwangalia kwa makini sana mkaka huyo na kumuuliza, wewe ni Beni au nakufananisha? Ni mimi, alijibu muuza ice cream huyo. Nyie, kweli pesa ni sabuni ya roho jamani. Yaani kwa jinsi ambavyo Beni amefubaa ndani ya mwaka mmoja tu, nimeshindwa hata kumtambua kwa ni yeye. Kwanza amefubaa sana, amekonda, lakini pia mwili wake una mabakabaka sana, ni kama mtu ambaye aliumwa matekuanga hivi na matekuanga hivi au marengerenge kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ndio kazi unayofanya sasa hivi? Nilimuuliza kwa dharau ya hali ya juu. Joel akaniangalia na kuniambia, ah, usianze hivyo. Hiyo sio namna kuzungumza nayo. Akatoa shilingi 30 na kumpatia Beni, kisha akaaga na kuondoka. Kwa nini umempa pesa? Nilimuuliza Joel kwa hasira sana. Chichi, kiatu cha mtu ukielewa kinajaje mguuni ni mpaka utakapokivaa. Naelewa ni kitu gani anapitia Beni kwa wakati huu. Tazama, ndani ya mwaka mmoja tu amekuwa kama homeless. Nilishawahi kufanya hii biashara anayofanya, ni ngumu mno. Jua na mvua vyote ni vyake. Nilibaki nikimwangalia tu, ila Beni alikuwa anatia huruma sana jamani. Basi mimi na mume wangu tukarudi nyumbani. Siku ziliendelea kwenda, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikafanikiwa kujifungua katoto kangu ka kike. Mtoto ambaye amekuja kubadilisha mapenzi yangu kwa Joel. Yaani mimi ndio nikawa mchepuko wa Joel jamani. Yaani Joel kila kitu ni binti yake, mimi ananiona sijui ndio mchepuko, sijui nisemaje. Mniombee jamani. Sishindi kumpeleka huyu binti kwa bibi yake. Maana mume wangu amekuwa sio wangu tena. Kiukweli mapenzi ya Joel kwangu na kila kitu na hatimaye kiukweli mapenzi ya Joel kwangu ni kila kitu na hatimaye nikawa mwanamke na mama mwenye furaha sana tena sana. Baada ya binti yangu kuanza kutembea, mimi na mume wangu tukaandikisha ndoa ya kanisani na polepole maandalizi yakaanza. Vikao vya ndugu na jamaa vikawa vingi sana ili kuhakikisha kuwa jambo langu mimi na Joel naenda sawa kabisa, pasi na kuwa na vikwazo vyovyote vile. Hatimaye siku ya harusi ilifika na kila kitu kilienda sawa kama kilivyopangwa, na hatimaye ndoa ya kanisani ikapita na ukumbini pia kila kitu kikawa sawa. Na niseme kuwa ndoa yangu ilikuwa ni brand new. Nyie, ndoa yangu ilikuwa nzuri mno, yani ilikuwa zungumzo la jiji. Baada ya kila kitu, mimi na Joel tukachukuliwa na kwenda hotelini kwa ajili ya kufanya honeymoon yetu huku, kwani sikuwa nataka kusafiri kwenda sehemu yoyote ile. Kitendo cha sisi kushuka kwenye gari tu pale hotelini, nikajikuta nikikutana uso kwa uso baba mzazi wa Beni. Nyie, kitendo cha kumuona nilijikuta nikianza kulia na kumkumbatia kwa nguvu sana. Nyie, huyu baba amechoka jamani, amechakaa walai, niliumia sana. Baba, mbona hujaja kanisani wala ukumbini? Baba yangu alikupatia kadi, nilimuuliza. Baba Beni akaniangalia kwa muda kisha kwa sauti ya utulivu sana akajibu, ningewezaje kuja kwa hali yangu hii? Tazama mavazi yangu yalivyokuwa makuukuu, kiraka kila kona, tazama nywele zangu. Chichi binti yangu, sikuweza kuja lakini haimaanishi kuwa siwezi kupatia zawadi. Alimaliza kuzungumza kisha akatoa bahasha na kunikabidhi. Hii ni kadi na tiketi ya honeymoon kwa ajili yako wewe na mume wako Joel. Gharama zote za huko ziko fixed. Ni wewe tu na mume wako kwenda huko. Kwanza nikashtuka na kumuuliza, pesa zote za kufanya hivyo umetoa wapi? Baba Beni akatabasamu na kuniambia, hii pesa niliweka muda mrefu sana, kipindi ambacho niliamini kwa wewe na Beni mtakuja kuoana. Ndio maana hata nilipopitia kila aina ya shida sikusubutu kutumia ili nitunze lengo langu, na leo natimiza kwako binti yangu Chichi. Nilibaki nikilia tu. Huu ni upendo mkubwa sana. Imagine mtu anapitia kila aina ya shida ya matatizo bado anatunza pesa kwa ajili yangu leo hii. Asante sana baba.
Nilimshukuru na tukaongea mengi sana, kisha tukaagana na kila mtu akashika mishe zake. Mwezi mzima ulipita huku mimi na Joel tukiwa honeymoon ambayo alituandalia baba mzazi wa Beni na tulienjoy sana. Baada ya kurudi Tanzania, sikusita kumtafuta baba wa Beni na tukazungumza na baba kuhusu kuwasaidia. Baba yangu hakusita kufanya hivyo. Mara hii baba aliamua kuwapa nyumba kabisa na aliweka majina yao, lakini pia biashara ambayo ingetumika kuendesha maisha yao. Kwa upande wa Beni alibadilika sana tena sana. Tena akawa mtu wa dini, ni anasali kuliko maelezo. Baba yangu pia hakusita kumsaidia Beni katika hatua moja na nyingine. Siku ziendelea kwenda na maisha yalibadilika na kuwa safi sana. Ndugu msikilizaji, hatimaye nikapata mimba nyingine na mtoto wangu wa kwanza ikabidi aende kuishi kwa bibi na babu yake. Mpaka nilipofikia hapa niseme kuwa sina ziada, lakini niwaambie kitu. Sali sana, muombe Mungu akujalie mume au mke ambaye anaweza kuishi na wewe katika kila hali. Simulizi yetu ilikuwa inaenda kwa jina la Penzi la Mlinzi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Patricia Anthony. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment.